Asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Basi Mungu amependezwa tusikie ushuhuda wa Abraham Mabanda kutoka Tanzania, Mbeya, sana venye Mungu amemtendea. Na kabla basi tusikie, ni vyema tuamini, tuombe, alafu tuendelee.
Ndio naona Mungu anataka. Nakushukuru wewe Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Asante kwa sababu imekupendeza Bwana kwa nafasi hii na fursa hii ya kusanyika mahali hapa ili kusikia ushuhuda wa Abraham Mabanda Bwana. Mungu jitukuze, mpatie neno lako, wacha ashuhudie kila kitu ambacho umemtendea Bwana. Wacha yote atakayekutana na ushuhuda huu Bwana uwe wa kumfungua na hata kumpatia wokovu. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini.
Amen.
Amen.
Asante. Abraham, karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa majina naitwa Abraham B. Mabanda kutoka Tanzania. Mimi ni Abraham niliyezaliwa katika familia ya watoto watatu, alafu mimi ndio mtoto wa kwanza wa kiume. Yupo mdogo wangu wa kike na mdogo wangu wa kiume pia. Lakini mimi katika masuala ya imani, katika familia yetu, wazazi wetu walikuwa ni Wakristo, ila Ukristo wao mama ndiye alikuwa anaabudu kwa kipindi sisi tukiwa wadogo, lakini baba yangu yeye alikuwa haabudu, yeye alikuwa hana imani, ila itokea kipindi anaumwa, alishawahi kujiingiza kwenye imani ya Kikristo kwa sababu ya ile hali yake ya kuumwa. Hivyo basi na yeye akaenda kanisani, lakini kwa kipindi hicho mimi nilikuwa ni mdogo na miaka kama 6, ikamepelekea amefariki. Baada ya kufariki, tukawa tunalelewa na mama. Yeye mama ametulea katika malezi ya bila baba, ila naye akawa ameachana na ile imani ya Kikristo, akawa anaendelea na maisha mengine na maisha mengine. Kwa sasa kupitia ile changamoto ya kimaisha, kulelewa na mzazi mmoja, baadhi ya ndugu zangu wakawa wamenichukua, wamemuomba wanichukue ili tukaweze kuishi nao pamoja, kumpunguzia ule mzigo wa kulea wale watoto ambao ndio wadogo zangu. Kaa nimeungana hapo katikati na ndugu wengi wengi, kaa ndugu wa kwanza kutoka nyumbani, na mmoja alikuwa ni shangazi yangu. Yeye alikuwa tu ni shangazi katika undugu, ila kufikia pale naye alikuwa ni Mkristo. Tunaendelea kuabudu tukiwa wadogo, tunaenda kanisani, tunaendelea, lakini sasa ikachukua tena niame, maana hapo nilikuwa nakaa kijiji kimoja kipo Mbeya Tanzania, kinaitwa Lubwe. Itabidi niame Lubwe niende Chunya. Kutoka Lubwe kwenda Chunya ni mbali kidogo, si chini ya kilomita kama 150. Nikahamia Chunya ambapo ndo kuna shangazi yangu ambaye ndo dada yake na baba yangu, akawa amenichukua ili anianzishe shule huko. Nichukuliwa nikiwa mdogo, nikiwa kama darasa la 4. Kufika pale nao ndugu zangu, kufika pale yeye mume wa shangazi yangu ambaye ni uncle alikuwa ni na imani ya Kikristo. Tulipofika pale tukawa tunahimizwa kwenda wapi? Kanisani. Kwa pale nikawa nimeanza tena maisha mapya nje na maisha ambayo nilikuwa nimezoea huko nilikotoka. Tukawa tunaendelea tunaenda kanisani, tunaenda kanisani. Umri unazidi kwenda nikiwa chini ya shangazi yangu na katika chini ya imani ambao mume wake ndo alikuwa anaabudu, japo naye alikuwa anaabudu, lakini mume wake ndo alikuwa na mkazo sana na kutuhimiza tusali, anatujulisha mambo mabaya, mambo maovu. Lakini mimi nilikuwa ni mtu ambaye pamoja na kwamba ninaabudu, si kwamba basi ninaishi katika yale maisha safi, japo umri ulikuwa ni mdogo, ila nilikuwa na vitabia, vile vitabia vichafu vichafu, vidokozi, kutokuridhika kulingana na yale maisha niliyokuwa tumeishi kule bila baba. Kwa yalikuwa na maisha ambao hata majirani hatuwapendezi. Hata pale ilikuwa na yenyewe namletea shida shangazi, najaribu kunionya, jaribu kunielekeza, ndio namuelewa, lakini bado mimi naendeleza kule nilikokuwa nimezoea. Hivyo tu, muda mwingine nakutwa, muda mwingine sikutwa, hata nikichukua kitu Siwezi kukubali kuwa ni mimi. Hayo maisha kama yameendelea kwangu, na ilikuwa ndio maisha nasema ambayo ni kama tabia, ni miongoni mwa life skill yangu. Hivyo sasa katika kuendelea kuabudu kule, tulikokuwa naabudu kwa mjomba wangu ambapo ni Ukristo, kule imani ya kule ilikuwa inaamini katika ubatizo wa watoto. Ubatizo ukiwa mtoto, ina maana sasa mimi kwa kuwa imani ambayo nilikuwa nimetokea upande wa wazazi wangu, ile yenyewe walikuwa wabatizi watoto. Sasa huku nimeshakuwa mtu mkubwa kama miaka isiyopungua 13, 14. Sasa inabidi niungamanike na ile imani, ikanilazimu nisomee kitu kinaitwa kipaimara. Nisomee kitu kinaitwa kipaimara, ile wanafundishwa watoto, wanajifunza kusoma amri 10 za Mungu. Kwa ile saa ukisomea ile na ukafanyiwa sherehe, yaani unahesabika kwamba katika ile imani umekuwa mkamilifu. Unaona? Kwa sasa kasomea ile kweli, inasomewa kama sio chini ya miezi kadhaa, japo nimesahau, lakini inachukua miezi kama si mitatu basi ni minne, nikayahitimu yale masomo. Baada ya kuhitimu yale masomo huwa mnafanyiwa na sherehe. Unaona, ile siku ya sherehe mnazitaja zile amri. Kama unaweza kuwa una uwezo wa kutaja amri ya kwanza mpaka ya 10. Lakini ile kuzitaja si kwamba inakuongezea chochote, inakuwa tu inakaa tu kwa maarifa, ni kwamba haya usiue, usizini, usimshuhudie jirani yako uongo. Lakini hapo baada tu ya kutoka tu kwenye sherehe unaweza ukaongopa tena. Unaona? Au unaweza tena ukadanganya, au unaweza ukafanya nini ukachukia. Unaweza ukafanya tena ukaiba wewe mwenyewe. Ila ule ufahari kwa kwamba mimi nalijua neno la Mungu. Hivyo maisha kaendelea hivyo, kaendelea. Sasa hapo nikawa naendelea kuwa mtu mzima. Maana nimetoka kwenye miaka 14, 13, nielekea sasa kwenye miaka 16, ambapo ndo ujana sasa unaanza kufanya nini? Kuniingia, na nipo kwa hiyo imani. Lakini ile imani ilikuwa ukitimiza ile kitu kinaitwa kipaimara, wanakuwa hawakufuatilii sana. Na maana tayari wanahakikisha kwamba wewe uko upande wao, hata ungeondoka ungesafiri, tayari una vyeti vile vinakuwakilisha ambayo ni Mkristo wa pale. Kwa hiyo sasa nilivyokuwa nimehitimu darasa la 7, nikaendelea na sekondari. Kule sekondari na kwenyewe kulikuwa na tunaendelea kujifunza kupitia ile imani, tunachanganyikana baada ya makanisa mengine ambayo ni umoja na ile imani. Tunaendelea kule na nilikuwa nafanya vizuri, wenzangu wananiamini, napewa hata tu uongozi katika zile klasi zile ambazo tunafanya ibada za religion katika shule, napewa na uongozi. Ila sasa hapo sasa nimeshakuwa kijana miaka kama 16, 17 hivi. Kwa hiyo sasa ile hali ya ujana, uzinzi, uasherati haikutoka. Unaona? Hivyo hata kule kwenye vile vikundi vilivyokuwa tunaungana iliendelea kule kule kwenye vikundi, unatongoza wale wanakuwa ni watu wa upande wako, lakini mnaamini, mnasali, mnaenda hata kwa makongamano, mnasafiri, mnakaa hata siku tatu, wenyewe mnaamini mko na imani, na imani yangu ni Kristo na dini langu ni hili. Naendelea, ila sasa baada ya kuhitimu tu shule nikawa nimestop kidogo na ile imani kulingana na ile utafutaji, maana sasa nyuma yangu kuna wadogo zangu, kuna mamangu, itabidi na mimi nimsaidie, hajiwezi kiuchumi. Kwa hiyo ikanisukuma sana nitafute kazi. Nikatafuta kazi nje na wale walionilea, nikaenda sehemu ya mbali kidogo sana kule, nikaa niko busy na kazi, sikuzingatia tena habari za nini, za imani. Kule nilipokuwa busy na kazi, naweza kusema ndio nikawa nimepata na mwenza wangu ambao ni mke wangu, na sio kwamba nilipata huku, yeye mawasiliano yalianza toka nikiwa shuleni, tukawa tumeenda labda kutembeleana, ile kuna ile kutembeleana shule na shule labda kimichezo, tukawa tumepatiana ile namba, kwa hiyo tukawa tumekubaliana, tumetongozana kwamba tukimaliza shule tutaoana. Na nje na hivyo kuna baadhi ya vitu tulishawahi kuvishiriki kama wanandoa, tukiamini kwamba tutafanya nini, tutaoana. Lakini naye alikuwa bahati nzuri ilichotupelekea tukawa pamoja zaidi, ilikuwa kwenye ile dini ambayo na mimi ndio nilikuwa nashiriki, ila yeye alikuwa anashiriki kwa upande wa kwa mbali na pale nilipokuwa nakaa. Kwa sasa nilipoendelea kutafuta kazi, Tumeoana, tupo huko kazini. Sasa tulivyooana kule, nimetafuta kazi angalau nipata chochote, itabidi nirejee tena kwa wale wazazi wangu walezi ambao ni shangazi yangu na yule mjomba wangu. Kurejea kule itabidi nitafute chumba cha kuishi na huyu mwenza wangu jirani, na maana ile ndio ikawa ni mazingira ambayo nimeyazoea kama ndio ninaishi pale. Sasa baada ya kuishi pale hivyo, sasa tukaendelea na kufanya nini na kuabudu, ila hapo tuna miaka kama sio chini ya mitatu au miwili na nusu au mitatu kabisa tujai abudu, ila tunaamini kwamba sisi ni Wakristo, dini letu ni kadhaa, tuna vyeti vya vile kipaimara. Hivyo pengine huyu mwenzangu alibatizwa akiwa mtoto, hivyo huyu ni nani? Ni Mkristo. Japo na maisha yale ya ndoa bado mimi nilikuwa ni mjanja mjanja, uzinzi, niko na ndoa. Ndio mwingine hata yeye mwenyewe na anakuta SMS potofu za mapenzi ndani ya simu yangu. Alikuwa tu na jeuri ya kuweza kumpanga na nisamehe. Nakuta hata vitu vya ajabu, na mimi nakuta zile kinga ndani ya nguo anapotaka kufua, nakuta kuna salama zile kondomu. Kijaribu kuuliza hizi za nini, naambia nilinunua kwa ajili yako, unaona. Kwa hivyo maisha nenda nenda, mnakorofishana, lakini yanaendelea. Sasa tukaendelea kuabudu kwenye lile dhehebu ambayo nilikuwa naabudu mimi. Sasa lile dhehebu tunaendelea kuabudu, maisha yanaendelea, sisi tunaamini tumeokoka hivyo, na maana tunaamini tumefanya nini, tumeokoka, tuko na imani, maisha safi, kila Jumapili ibadani, maisha yanaendelea, tuwashiriki zile shughuli za pale zote, kila tutakavyoagizwa tunafanya kwa uaminifu. Maana na kwa namna nyingine, maana mimi uzinzi umenisumbua sana, kwa nilipooa nikajiona kama nina utulivu, japo nilikuwa bado ninafanya uzinzi, lakini sasa nilipooa na nikarudi tena kwenye lile kanisa langu, kwa nikawa najifanya na yaani najitahidi kufanya kwa uaminifu vinavyoendelea kule, nikiagizwa michango, nikiagizwa kwenye, yaani ninatimiza kwamba sasa mimi yani yenyewe alikuwa ananisumbua saa hizi at least imekaa sawa, nimeoa saa hizi imekaa sawa. Sasa tukaendelea hivyo, nikawa nimeanzisha shughuli moja inaitwa biashara ya viatu, ya kuuza viatu. Huwa ile nikawa naendaga nauza huko minadani. Sasa nikaenda minadani nakaa karibia wiki yote, nikaniletea kuwa tena na zile tabia ambazo niliamini kwamba pengine saa hizi zimekwisha.
Zipi?
Zile tabia ambazo nilikuwa nakuta uzinzi, unaona, nikienda huko nalala na wanawake, ila huku mwenzangu anaamini niko kazini na yeye anaendelea na ibada kule ambapo nimemwacha mimi. Tunawasiliana, nitumia na vifungu, leo tumejifunza hivi na hivi, sema amina, Mungu abarikiwe, jina Mungu libarikiwe. Sasa kuna siku nikiendelea tu hivyo, nikikaa wiki narudi nyumbani, kaa tu ndo maisha, kama tu ndo tabia hiyo, kama nikienda hivyo nafanya hivyo, nikirudi nyumbani tunaendelea na ibada. Unaona, wala sina maumivu yoyote kwamba pengine ninakosea. Mimi tayari akilini mwangu imekaa kwamba nishasomaga zile amri 10 za Mungu na ninazijua kwa ufahamu kuzitaja, kwamba hata nikikaa hapo kiniambia nitajie, nikutajie, najua tayari kupitia zile mimi ni mwana wa Mungu, alafu nina ile kitu ya kipaimara nishafanyiwa. Kwa mimi ni nani? Ni Mkristo. Nakumbuka ilikuwa siku niko kwa mnada na tabia yangu ni ile ile. Kifika kwa mnada, maana tunalala huko huko, nikawa najaribu kuzungumza na binti ili nifanye nini, nimtongoze yule binti alikuwa ananiulisha viatu. Yule akawa ameniachia namba zake za simu kwamba tutazidi kuwasiliana. Sasa kuzidi kuwasiliana, yule akaniambia yeye lengo lake ilikuwa ni kuolewa, alafu mimi lengo langu haikuwa kumuoa, ilikuwa tu nikumtamani, nimchezee, nipite, niendelee na shughuli zangu. Yule akaniambia ili uweze mimi kunioa ni lazima uokoke. Unaona, akaniambia lazima niokoke. Kwanza akaniambia unasali? Nikamwambia ya, mimi tokea mtoto nafanya ninasali na nimebatizwa nikiwa mdogo, nimesoma kipaimara. Kwa hiyo mimi ni mfuasi wa Kristo. Unaona? Sasa yule yeye kulikuwa kuna utofauti na lile dini ambayo nilikuwa ninafanya nini? Ninaabudu mimi. Kaniambia wewe kama ulibatizwa ukiwa mtoto hujafanya nini? Hujaokoka. Unaona? Sasa Sasa nikaona mbona tena niletee vitu vipya sijaokoka kiaje? Nikamwambia sasa wokovu ukoje? Akaniambia itabidi ubatizwe kwa maji mengi. Mimi nikampuuza. Unaona, nikaa nimeendelea. Sasa ikaa kila baada ya mwezi mmoja kama tarehe 17 niko naenda kwa ile sehemu kufanya nini? Kuuza viatu. Kwa hiyo ikifika ile tarehe 16 ndipo namkumbuka yule ili kwamba niwasiliane naye, ninapofika pale pengine niongee naye kwa simu aweze kunielewa. Na mimi lengo langu sikuoa, ila yeye lengo lake kuolewa. Kajibu kuongea naye, alikuwa na mkazo sana kwamba mimi lazima labda huo unaabudu kwetu, unaona, au uhamie kwetu, nitakuwa niko tayari kuoana na wewe. Nikakubaliana na yeye, ndio nikamdanganya kwamba basi itakaa hivyo sawa, ili kusudi akikubali mimi nitimize ile lengo langu ambalo nilikuwa nalo. Maana mimi lengo langu sikuwa mitaani na mke na mtoto nyumbani, unaona. Akaniambia basi itakuwa hivyo. Niambia lakini uko tayari? Nikamwambia niko tayari. Kweli akanipaga namba ya simu ya mchungaji wake. Siku ninapiga tu ile simu, bahati nzuri wachungaji wale walikuwa kwenye kikao au baraza au mkutano. Akapokea, akaniambia wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni Abrahamu. Una shida gani? Mimi nahitaji kuokoka. Na yule ameshanielekeza cha kusema nini. Unaona, na mimi nataka tu nimwaminishe yule ili nitimize yale matakwa yangu. Unaona kwamba kiona huyu kweli ameongea na mchungaji, basi kweli yuko tayari kunioa. Kwa chochote atakachoniambia nitafanya nini? Nitamkubalia. Lakini tulivyozungumza zungumza akaniambia sawa, kama unahitaji kuokoka uko wapi? Nikamwelekeza niko sehemu moja inaitwa Makongorosi, yalikuwa mbali na ile Makongorosi. Akasema sasa hapo kutoka hapo kuna mchungaji jirani ambao tunaabudu ushirika mmoja na mimi, nitampa namba yako, yeye atafanya nini? Atakufuata. Unaona, mimi hiyo imekaa katika mizaa. Unaona, mimi nina lengo lingine, wala yote hayo siyahitaji. Kweli kapigiwa yule mwingine, yule ambaye ndo huenda yupo jirani na mimi. Yule alipopigiwa hakusita. Unaona, akachukua akapanda gari, nilikuwa nimuelekeza ninapokaa na nikawa nimesharudi kwa shughuli zangu, akaja mpaka ninapokaa. Nikamwambia wewe umesema ikoje kwanza? Kwa inabidi sasa hapo nigeuze Kiswahili sasa na kuelezea kwamba sijui nilikutana na msichana sijui ilikuweje. Mtu nimuelekeze kwamba mimi naabudu huku, lakini nimeambiwa kwamba ili uokoke itabidi upate wokovu wa maji mengi. Unaona? Kaambia iko hiyo iko sawa. Unaona? Kanifungulia baadhi ya maandiko, akanifungulia kile kitabu na nadhani ni ile Marko 16:16 kwamba aaminie na kubatizwa atafanya nini? Ataokoka. Asiyeamini atahukumiwa. Basi akasema kumbe ndio hivyo. Na mimi nilikuwa mtoto, pengine kama nilibatizwa huko sikuamini, sikusomewa hivyo. Basi hivyo mimi nafanya nini? Naamini. Unaona? Yule akafurahi kweli, itabidi tuanze hatua za kufanya nini? Za mimi kubatizwa. Sawa. Mimi kubatizwa tukapanga siku kadhaa tutafanya nini? Ubatizo. Unaona? Na mimi nikawa naenda kuabudu kule, kweli tukaenda sehemu ya ubatizo, akakuta maji yamekuwa machache, akasema maji hayafai kubatizwa, yanahitaji maji ambayo ni tele. Sasa mimi nikakumbuka ubatizo niliopata ni wa maji wa kwenye birika au kwenye jagi. Sasa ni mengi nasema hayafai, basi huu ndio ubatizo sasa wa kweli. Kwa hiyo sasa ile ya kule mwanamke ikaanza sasa kama kupotea. Unaona sasa ameniunganisha na mtu ambaye ni wa jirani sasa, mbona hivi sasa na mimi sasa ndio ni mtu wa imani sasa. Pale tulikuwa katika mizaa huku naenda swali inaanza kuwa serious. Basi inabidi sasa mimi nianze kuwa nini? Kuwa serious. Sawa, tulivyoelezana na yule itabidi nirudi kwa mwenza wangu. Nikamwambia bwana, mimi nataka niokoke. Nikamwambia ukoke, ukoke kivipi? Wakati sisi tunasali. Unaona, maana tupo kwenye ile kanisa mwanzo. Nikamwambia tupo kwa ile imani tunasali. Nikamwambia kupitia yale ambayo nilikuwa nimesomewa ubatizo hivi na nini. Kwa na mimi nilivyomwambia hivi naye akaelewa kwamba basi ni hivyo kweli. Unachoongea nini ni kweli. Basi na mimi niko tayari. Unaona? Mwenzangu hapo. Sema mimi niko tayari. Basi inabidi kule kwa simu tena Kiswahili kibadilike kwamba bwana si mimi tu, tuko wawili na mwenza wangu. Ile sasa Nikamhamasisha sana yule ndugu mchungaji, itabidi atufate. Unaona, sisi wote wawili tukaenda tena mto mwingine na kwenye tukakosa maji. Sasa lile swali kuonekana sasa lichukuliwa haraka haraka, maana ndio wokovu sasa, naenda kupokea wokovu, sio swala la kusubiri tena, kwa kwamba inabidi tuanze kuyafukuzia maji yaliko kama nyumbani, tukalipa nauli, yakachukuana na kiongozi mwenzie ambaye ndo yuko chini yake, tukaenda hiyo sehemu. Kweli sasa mimi moyoni mwangu kilichokuwa kina mawazo sasa kwamba yani pengine ninapobatizwa yani nitaona tu kitu chochote kitautikisa hata mwili wangu au yani natumaini kwamba lolote litafanya nini litatokea, maana nimeshaambiwa ukibatizwa unazaliwa kuwa upya, unaona, unapokea na nguvu ya Roho Mtakatifu, unaona. Kuna mimi pengine nitakapokuwa nabatizwa au nikigeuka hata juu nitaona kitu chochote ambacho kitaniaminisha sasa kwamba ndugu yangu Abraham, sasa hapo umefanya nini? Umeokoka. Kweli tukaenda, ilikuwa siku ya Jumapili mida kama saa 3 hivi. Fika pale akaanza mwenza wangu, mke wangu akafanya nini? Akabatizwa. Mimi naendelea kuangalia ile tukio, unaona, akabatizwa ndio pale, akasema sema ya kusema, akambatiza. Kaja nafasi yangu sasa, mimi kwa akili yangu yani tayari nimejaa kwamba chochote hapa lazima kitokee. Tatu nimebatizwa, jaribu pengine labda kuna kitu cha kawaida labda kitaonekana hakuna. Labda kwa kweli kwa baridi nilikuwa tu maji ni ya baridi, kwamba labda ule ubaridi ndio umeniingia sasa, ndio uokovu. Tukatoka pale tukawa tunaendelea kuabudu kwa yule sasa, unaona. Na maana kule tukafanya nini? Tukahama, hata hatukuaga kwanza, ilikuwa tena na haja ya kwenda kuaga. Sasa nilivyo pale nimebatizwa, yule sasa anataka ajue maendeleo. Unaona kwamba sasa huyu mtu kama ameokoka basi ndio mume wangu. Pale sasa inabidi sasa nianze tena ni namna gani sasa kumweka huyu sawa, mimi nimeshaokoka sasa. Sitaji tena yale mambo, unaona, mimi sasa nimeokoka. Hiyo ninazungumza tu kwa mawazo, sio kwamba moyo wangu hauhitaji. Ila sasa nisionekane kama nachanganya wale watumishi sasa. Mimi nimwambie Bwana, mimi hapa nipo hapa. Nilikuwa niko chuo. Sasa kuna mwanamke nilimpaga mimba ameniletea ana mtoto. Unaona? Nikamdanganya hivyo. Kuna hivi nini? Na mtoto hapo namzungumzia nani? Ni mke wangu. Yeye ile kinacho hapo simu tu kwa simu. Nikamwambia sasa kama ndio hivyo inakuweje? Nikamwambia sasa mimi sina namna. Nikamwambia sasa hapo umeshaokoka. Unaona, hairuhusiwi umchukue huyo. Unaona? Yaani kata ikionekana ikiwezekana utoroke hata kutoroka. Yaani hapo utakuwa ulichokifanya. Sasa naongea mimi naongea tu kwamba yale mahusiano fanye nini yavunjike. Sasa anachukulia manani. Kwa inabidi nitunge tunge tu pale, yule akafanya nini? Akanielewa. Japo hakunielewa naye pengine tayari alisha amini kuolewa. Ila sasa nikajaribu kutoa kila aina ya namna ya mbinu. Kwamba bwana mimi ameshaniletea wazazi wamekubali, mimi ni nani nikatae, na mimi niko chini ya wazazi, mimi siwezi. Wala hata ninavyokuambia tu nilisahau tu kuambia ukweli, tayari mimi nipo naye. Na basi wewe umeshaanguka, cha kusaidia urudi tena ukafanye nini? Ukatubu na huyo mke wako. Akamwambia basi tuendelea kutubu. Unaona maisha akafanya nini? Yakaa sasa ameendelea katika tuseme ile imani mpya. Unaona kweli nikaa chini, kaendelea kujifunza, nasoma maandiko na niko vizuri sana kujitahidi kusoma nini maandiko. Kile ninachokutana nacho nauliza, najibiwa. Kutana nacho nauliza, najibiwa, japo mengine unajibiwa vema, mengine unakuta kama sivyo. Ila sasa kwa ndio tupo kwenye safari, naamini tu mambo yatakaa sawa. Kweli kwa hiyo imani sasa ambayo nimeamini kwa maji mengi, kaa nimekaa kama si chini ya miaka 2, ila sasa maisha ile imani ya maji mengi hiyo bado kuna vitu tena tuseme vilifufuka, maana niliamini nimevifikia vikafanya nini, vikafufuka. Mfano hasira, kupiga tena mke, kutokuwa tena na amani ndani, napiga kwa matukano, kwa chuki, unaona. Kwa hiyo lakini naamini tu nimeshabatizwa, kama vile kule nilikuwa ninaamini niko na amri za nani za Mungu, amri 10 za Mungu. Kwa hiyo yani hata ndani nafika hata msemeshani, umeongea maneno makali mpaka mtoto watu anabaki analia, lakini anavumilia tu, ila ndo Umeokoka, ile inaendelea hivyo hivyo. Fikia stage na kanisani sasa nikawa naaminiwa sana, maana kule ninakuwa nina bidii, unaona, natimiza vyote vile, nakaa safi, hakuna kitu ambacho nilikuwa niko nyuma, unaona. Kwa hata kama wakikaa tu wakisema watu ambao kidogo labda tunaona wako sawa, ni maana hii sasa imani ambayo nimeingia, wao waliamini sana mtu aliokoka na anayeshiriki kutoa mafungu ya kumi na kutoa nini michango. Kwa mimi hata kama fungu la kumi ilikuwa ni sijui labda 17,000 na mia ngapi, najazia iwe tu hata 20,000, yani kwamba nisione kama yani tena natenda nini, natenda dhambi. Lakini bado unakuta viashiria vya uzinzi vikaanza tena kufanya nini, kuonekana, sio tu kuonekana na kutenda pia. Unaona, rudi na lia sasa inaniumiza kidogo huko. Sasa mafundisho ya huku kwa pili na kwa kwanza ilikuwa ina utofauti. Huku kwa pili imani ilikuwa kwenye ubatizo wa maji mengi, huku kwa kwanza imani kwa ubatizo wa watoto. Sasa huko imani ya ubatizo wa maji mengi, baadhi vitu vinasemwa semwa kweli, unaona, lakini sasa yale matunda ya toba ndani ya mtu inakuwa nini, ni hamna, kiasi kwamba tu hata tumeweza mkalaba kwenye uimbaji kwaya mkakorofishana wote huko, hata mkaacha hata kusemeshana, zinapita hata juma mbili tatu, mnarudiana, maisha yanaenda hivyo hivyo. Ni safari ya kwenda mbinguni, tunaamini kuna changamoto, lakini sasa tukawa tunashindwa kupambanua kwamba hizo changamoto ni changamoto za namna gani. Naamini ati changamoto mnaweza mkatukanana, unaona, mnafanyana hivi, lakini nikawa nikiendelea kusoma Biblia kama ndio neno la Mungu, kuna vitu nikaa kama ninaonywa kupitia maandiko kwamba hasa kile kitabu cha Wagalatia, unaona, japo hata kanisani kwa tunafundishwa kwamba matendo ya mwili dhahiri ndiyo haya, unaona, sijui uasherati, wizi, ugomvi, matukano, ibada sanamu, watendao mambo kama haya hawataurithi ufalme wapi wa Mungu. Ila sasa inapofundishwa hiyo, mimi naamini sasa haya matendo ni watu ambao wanawahusu wao wa huko nje. Sasa sisi tumeshaokolewa, tumebatizwa, Mungu atatusamehe. Unaona, kwa kwamba haya matendo ndio yako nje, wanafanya hivi wanafanya hivi huko, haya kunihusu, unaona. Lakini naendelea kusoma soma Biblia. Kuna kitabu nimewahi kusoma, anasema ile ni waraka wa Yohana wa tatu wa kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 6 inasomeka kwamba kila aliyezaliwa na Kristo hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumuona Kristo. Hii sasa nikaa nakuwa na maswali, najaribu hata kuuliza kanisani kwamba aliyezaliwa na Kristo ni mtu wa namna gani? Wananiambia ni mtu aliyebatizwa. Sasa mbona mimi nimeshabatizwa, dhambi zimeonekana, hii inakaa vipi? Naambia na wewe ni kuendelea tu kuomba kuomba, sawa. Basi nilikuwa najipa tu, najisimamia kwamba sasa hizi sitaki hili, sitaki hili, ninaomba ninaomba. Kweli nakaa wiki kadhaa hujatukana, unaona. Wiki lijalo ni mtu wa hasira, wa mawazo mabaya, mtu wa kujiinua, yani mtu wa kujiona wewe ndo wewe, lakini unatamani hiyo hali itoke, ila inashindikana. Sasa kule fundisho likaendelea na kuendelea kudumu na mwenzangu. Katika kuendelea endelea kule nikaa nimepata kibali kwa yule kiongozi wangu ambaye ni mchungaji, akawa ametokea kunipenda sana kwamba nimekuwa ni mwaminifu, akinielekeza hiki nafanya vivyo vivyo. Lakini hapo ni mtu nimekuwa wa vikao sana, unaona, yaani hivyo vikao sikai na mtu, ninakaa mimi mwenyewe nikikaa tu nyumbani hivi hivi, kweli Yesu ndo alikufa tuwe tunafanya hivi? Sasa haya nayo yaibua mimi moyoni mwangu, nikiangalia kwa ile imani naweza nikaonekana sasa kama sasa mimi ndo najiona ndo bora kuliko wao. Kwa hiyo inanilazimu tu nifanye nini? Nitulie kwamba acha tu itajulikanaga, acha tuendelee nini na safari. Kweli safari ikaendelea, nikaa nimeteuliwa kuwa kama kiongozi wa pale kanisa, nafasi ya pili akitoka mchungaji nikaa ninafuata mimi kwa jina lililozoeleka kasema wazee wa nini wa kanisa. Sasa kuweka kwenye ile nafasi ndio ikanifanya niwe na vikao vingi kuliko ile nilipotoa kuwa mshirika tu wa kwanza, maana pale Sasa nikawa naingia kwenye vikao vile vya ndani kwamba watu labda pengine wanahitaji ushauri.
Ukawa mzee wa kanisa.
Mzee wa kanisa, na maana mimi nakaa pamoja na mchungaji tunafanya nini? Tunashauri. Sasa nikakuta anaoshauriwa mle ni watu wa mataifa. Unaona, mtu ana mume amefanya nini? Amezini. Unaona? Sasa huyu na mimi kuna lile andiko ambao nilisomaga kabla ambapo aliyezaliwa na Kristo atendi dhambi. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa tunaposimama kwa vile vikao, unakuta ndio vitu vile ambavyo tunaviita sasa ni vitu vya kumpeleka mtu wapi? Jehanamu. Na nilikuwa na kitabu kingine lenye kikaa sana kwa moyo, ile Ufunuo 21 mstari wa 8 ambayo anasema watu watendao mambo kama mahala pao ni katika ziwa liwakalo moto. Sasa unakuta yale ndio tunafanya nini? Tunaanza sasa kuyasuluhisha kwa wale ambao ndio ni waimbaji, wengine ndio tunaamini ndio yani kwamba hata Kristo akitokea hapa, huyu hapa anaenda, huyu hapa anaenda. Sasa hii inanipa vikao. Sasa hapa hii imekaeje? Hii imekaeje? Najaribu hata kumhoji kiongozi wangu kwamba hivi huyu ameokoka, yani wewe umemkuta hapa. Unaona? Pasa una miaka miwili sijui mitatu. Uoje ameokoka? Hata hivi tu nimekupenda, ni kama tu ni Mungu amekuona nikuweke katika hiki kiti cha uongozi. Haukustahili. Mshukuru Mungu, ni neema tu ya nani? Ya Mungu. Sasa ndio ninaamini pale, tunaamini tunacheka safi, ila nikirudi nyumbani ninakosa nini? Amani. Muda mwingine hata nikaa najaribu kumhoji mke wangu, lakini naona yeye vikao haviko, yeye yupo tu na amani. Basi tunaendelea. Kwa mwingine tunakuta tu mle mle nakosana, msemeshani, endelea tunaendelea. Sasa kuna siku nipo kwa hiyo imani nikaa naota na chunga, yani kama na mimi ni mchungaji, unaona. Nikaenda kumwelezea mchungaji, hiyo ndoto ilirudia kama mara mbili. Nikamwambia mchungaji, mimi nimeota hivi na hivi. Akaniambia, huo ni nini? Ni wito wa kwenda kufanya nini? Kutumika. Sasa hapa cha kufanya, hili kanisa letu lina muda mrefu sana, na miaka 8 hatuna tawi. Itabidi tuweke tawi. Wewe utafanya nini? Utalisimamia. Sasa mimi alivyonijibu hivyo, alafu kuna vitu nikawa naviona ona mle, nikasema at least nitapata amani, maana sasa huu uongozi nilionao ni kama mwiba, yani yanayoendelea mimi sifurahishi nayo. Kwa hiyo nikiwa kule peke yangu, alafu mimi ndo kiongozi, nitaweka mimi ninavyotaka. Unaona, kwa mtu akifanya hivi mimi nitakuwa natimua. Sitaki watu wa hivi, unaona. Kwa hiyo nikaendelea kule, endelea endelea, hapana amani ambayo nilitarajia kuipata haikupatikana. Japo katika jamii nilikuwa ni mtu ambaye tayari naonekana na wazifa kwamba amekuwa mchungaji kwenye ile mikutano ya kukutana makanisa mengi najitambulisha, huyu ndio ni mchungaji, hapo ndio kazi inaanza, ila unatambulishwa kwamba ndio mchungaji. Kwa hiyo ile wazifa inakuwa tu ya kimwili, lakini ndani ya moyo hakuna uchungaji wowote. Unaona, bado moyo umekuwa nini wa vikao vingi vingi. Nikaanzaga tabia moja hivi, niko sakule na ongoza watu kama si chini ya 10 au 10 na nikaanza nikasema, nikajisemega tu moyoni, ngoja nianze kuchunguza na wa imani nje na yangu, na wenyewe wanaishi kama sisi, yani wanafundisha kama sisi, au ndo uokovu tu kwa wote, ili nijithibitishie tu kwa akili yangu kama ndo hivyo basi taendaga hivyo hivyo. Kweli ni kaa najaribu kufuatilia imani za wenzangu kwa kupitia simu, nikaa natafuta, naingia hata Google na Google yale magrupu ya WhatsApp yanayohusiana na Injili. Nilijiunga magrupu mengi mengi.
Ukitafuta ukweli.
Najaribu, yani nataka tu nijue kilichopo moyoni mwangu ndio kipo kwa wengine. Kwa hiyo nikishaingia kwa yale magrupu, mimi siangalii kinachofundishwa, napenyeza yale maswali yangu. Unaona yale ambao vikao ambavyo vipo humu. Au kwingine unaweza kukuta, naweza tu nikauliza hivi, jamani, mtu kabla hajaoa anaweza akaruhusiwa kuwa na mchumba? Unaona? Unaona, alafu ambaye atakuja muoa akiendelea kulala naye ile kwa sababu atakuja kufanya nini? Kuoana. Sasa unakuta wale wanaonijibu kwamba ndio inawezekana ndio wa imani hii ninayoshiriki. Sasa si ni uzinzi?
Kwamba mkikubaliana mtaoana, hiyo haina shida, ila usipomuoa wewe una hatia. Unaona? Sasa ananipa uhalali wa kile nilichokifanya mimi kwamba sisi tulishiriki kabla ya, afu kwa kuwa nilioa basi mimi nimesawazisha ule uovu. Unaona? Moyo unagoma, ile inatoka ingia huku. Sasa kuna grupu moja nilijiunga, lilikuwa linatoka Kenya, hilo grupu la wanawake. Wale ni kuna niliwapenda tu, walikuwa na ubiri, yani wana ukarimu, yani hivyo tu nilitokea tu kuwapenda, lakini na wenyewe nikakuta kama yani kama nataka nipate kitu cha tofauti na mimi, ila narudishwa tena kwenye kile kile kwamba wao wakawa naamini ya kwamba Yesu alipokuja kuukomboa ulimwengu ndio alitukomboa tufahamu baadhi ya vitu, lakini mzizi wa dhambi hakuukata. Unaona, ndio maana unaweza kukuta mtu amebatizwa lakini bado yuko na dhambi. Hii ikaniweka chini. Ni kweli mimi nilivyobatizwa kuna mambo nimefanya nini, nimeyatenda. Ina maana ningojee Yesu anapokuja ndiye ataniokoa, atanitoa kila kitu. Hiyo nikaikubali. Lakini nikija sasa kwenye kujisomea sasa kwa peke yangu, inaeleza anapokuja anakuja kama mwivi, anawanyakua walio wake. Unaona, hao wengine wataendelea na maisha, hawataelewa kinachoendelea. Sasa nataka kujua tena hao wengine ni watu wa mataifa au ndio tulioko makanisani. Unaona, naendelea kusoma, naendelea kusoma, yaani nakuta neno linajaribu kunieleza kwamba kama kuna kitabu hiki cha Warumi anasema je, tuendelee kutenda dhambi kwa kuwa tuko chini ya neema? Hasha. Anasema sisi tuliobatizwa tumeshiriki pamoja na mauti ya Kristo. Kristo kama alivyofufuka ndivyo na sisi tabidi tuishi hivyo, tuwe wapya. Hii tena na yenyewe kaa tena inanichanganya. Kafikia wakati mwingine nikaanza kama kumchukia injili za Mtume Paulo kwamba sasa hizi injili hizi, huyu mbona yuko kama tofauti na wenzie? Mimi nimeshaokoka, nimebatizwa, tena imekuweje tena ni kama tena nafanya nini, nakuja kuhukumiwa. Unaona, kwa hiyo na yenyewe ikawa inaleta nini utofauti katika moyo wangu. Lakini nilipoendelea kushiriki na wale wapendwa, tulishiriki kwa muda mrefu, nikaanza kuwa mtu wa maswali, nikaingiza kwa lile grupu kile kifungu cha aliyezaliwa na Kristo atendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumwona nani? Kristo. Nikamwambia hivi, nyie mmeelewa vipi yule alichonikwaza mpaka nikaondoka kule? Akasema aliyeandika hapo ni nani? Akasema hiki kitabu ni waraka wa Yohana. Akasema wewe unamsikiliza Yohana, unamsikiliza Yesu. Hii kanishtua, maana nilikuwa bado ninaandika, pamoja kwamba niko na nimeshiriki maovu, ila kuna maandiko yalikuwa hayatoki sana katika moyo wangu, yananifikirisha. Nikawa nimekumbuka kwamba kuna mahali Petro anasema haya tuliyoandika hatukuandika kwa akili zetu, bali tulifunuliwa katika Roho Mtakatifu. Sasa huyu tena anasema huyu ni mtu, unaona, wewe mwangalie Kristo. Hii kaniletea tu kubishana. Kafikia wakati nikatolewa kwenye grupu, wakanitengenezea mika grupu kadogo kwamba ukiona swali usiulize huku utapotosha watu, lakini uliziage huku. Na nikaa nikiuliza mimi maswali yangu huku, watu wengi walikuwa wanatamani kuyajua, maana wengi walikuwa wanaamini kwamba Kristo aliwaokoa ila wana viashiria vya dhambi. Yaani wanajipa haki kwa kuwa wameshatenda dhambi, basi sasa tufanye nini? Kristo akija atazitoa. Kwa wengi walikuwa kwa hilo neno. Kwa ukiwaletea nilivyowaletea hili likaa kama limeleta mfafaruko kwamba ila huyo Abrahamu ni kama ameongea kitu. Sasa nimeongea kitu lakini sio ninachokiishi, nimejaribu tu kwamba tukijadili. Wale wakanitoa, nikaona sasa huku ni yale yale tu ambayo yananisumbua. Nikafanya nini? Nikajiblock mimi mwenyewe, nikatoka, nikaachana nao, hata jina la group sikulishika sana, nimelisahau. Basi nikaa tu naendelea huku na hudumu, tunahubiri Injili, Tunaita watu waokoke, tunaongoza sala toba, wanabatizwa kama nilivyobatizwa. Unaweza tu ukabatizwa, umeokoka leo, ikiwa vipi umekaa vizuri, kesho nakubatiza wiki ijayo. Lakini kitu kingine ikawa inanipa shida nikiliangalia lile kundi ambalo liko chini yangu, yaani sina roho wa Mungu, ila kuna vitu nikiviona tu naona tu kabisa hapana. Hata mimi mwenyewe ningekuwa na mamlaka yoyote, huyu angeenda mbinguni. Yaani unaona yale mambo yanayokataza ndo yale yale, ila sadaka ndio anatoa, mikutano anahudhuria, wapi bado, lakini vile vitu ambavyo natamani vibadilike hawezi akafanya nini, akavibadilika. Unaona, sasa mimi mwenyewe najiona kwamba mimi mwenyewe sina badiliko kamili. Unaona, kuna vitu vimenitesa hivi, huyu nitamfundisha awe kwenye ahadi ambayo naitaka? Hapana. Kuna siku nilijiwaziaga tu peke yangu, hii mitandao ya jamii kweli yote wamepotoka, siwezi nikapata mtumishi wa Mungu hata mmoja ambaye akae ndo rafiki yangu. Maana mimi hapo nilikosaga hata rafiki, nilikuwa tuna marafiki wa watumishi, ila siwezi nikaongea naye kwa mambo ya Mungu. Yaani naona kabisa tunaongea ni yale yote, tupo ni kitu kimoja, tuwezi tukapeana kitu kipi. Ila nilipigaga tu hesabu hiyo katika mitandao ya kijamii, siwezi hata nikapata tu rafiki hata wa mbali tukawa tunazungumza naye, labda tu kama nazili na niambie inawezekana kweli. Mwanzo nilikuwa natumia jina la kwa mtandao Abrahamu Mwandete. Hilo jina la Mwandete lilikuwa ni jina la kwangu, ambapo ndo nimefikia, ni mzazi wangu ambaye ndo mlezi. Nikasema nafuta hii akaunti, nitaweka jina langu la ukweli, unaona, ili nipate hata watumishi wa kweli. Maana hata ile jina niliweka kwa lengo maalum kwamba yani hata kama nikifanya lolote huko mtandaoni wanaponitafuta sinipate mimi, unaona, sisi sio jina langu halisi, nimetumia jina lingine. Kwa hiyo nikaandika majina yangu sahihi, Abraham Mabanda, nikaanza kuadi kutafuta sasa marafiki. Vile ninavyotafuta marafiki, nilianza na mtandao wa Facebook. Angalia profile, nikiona tu huyu hapa mwingine ameshika Biblia, ameshika maiki na mviu, namwangalia kanisani kanisani na kuadi. Kwa hivyo hivyo nilikuwa yani sichukui rafiki yoyote. Nikaadi nikafikisha kama marafiki wasiopungua 300. Nikasema hao wanatosha. Nikaanza kufuatilia sasa wale. Unaona? Sasa kwa kuwa nilisema marafiki wa mbali, sikutaka tena niwe tu na marafiki wa hapa hapa hii Mbeya. Nikawa najaribu kutafuta marafiki wa mbali mbali. Kwa mfano Kenya, Kenya ilinivutia kupata marafiki wengi wengi, wengi walikuwa wanakuwa online muda wote. Kwa hiyo nikapata wengine hata kwa kuwataja naweza kuwataja, lakini nahifadhi tu majina yao ambao ndio walikuwa ni marafiki wa kwanza wa kwanza. Tukawa marafiki kweli, namuuliza natokea wapi, natokea mimi nipo Kenya, oh, mimi niko Tanzania Mbeya, unamwamini Kristo? Ndio, nimeokoka. Mmoja alikuwa rafiki wangu wa kwanza, alikuwa ni wa kike, unaona, yeye akaniambia ameokoka. Nikaa mimi ili niamini kuwa umeokoka, nilikuwa na hali fulani unishuhudie, unaona, yani nilikuwa nataka nipate shuhuda yangu kama italingana na mtu yoyote mwenye shuhuda kama yangu, wokovu nilionao mimi, hiyo ningethibitisha mimi niko na wokovu. Ila sasa nikaa naangalia kwamba mtu ambaye amebatizwa akitenda dhambi anakuwa ameokoka. Maana kwa kanisa nililokuwa nimetoka niliona wengi wamebatizwa afu wametenda dhambi. Sasa mimi nikawa nawakataa. Kwa hiyo nikataka nipate uthibitisho ili kama inawezekana nitubu kwa kuwakataa wale, kwamba nisije nikaonekana mimi najihesabia nini yake kati ya nini ni moja, unaona?
Dhambi ya kuendelea ama tu kugafilika.
Na
Dhambi ya kuendelea kwa maisha hiyo.
yani na maana hapo nishaiacha ya, unaona, yani nilifanya sasa baada ya kubatizwa. Ya sasa mimi ninaamini, niko naamini kwamba aliyebatizwa atendi nini?
Atendi dhambi.
Atendi dhambi. Kwa hiyo sio kama naziendeleza, nimewacha, niko na miaka kabisa, unaona, sizifanyi, na maana niko chini na naongoza watu, unaona, ila nataka nipate uthibitisho pale nilipofanya vile, mbona pananiumiza, unaona, kwa ni kama napata maumivu, ila Sina haja kuendelea. Lakini hata kwenye kuto kuendelea sio kwamba inatoka moyoni, kwamba ni kujikaza. Unaona kwamba ile mtu watamani hiki au nahitaji ningenunua hiki lakini sina hela, basi ninakipuza kwa sababu sina nini hela pengine ingetokea namna yote ningefanya ningekichukie, ningekitenda. Kwa hiyo yani sivifanyi, unaona. Lakini hizi hasira hasira, mawazo maovu yapo, ila zile za kuingia kutenda hapana, nilikuwa nimeacha. Unaona. Sasa ule mwenzangu nilipoanza kuchat naye akaniambia mimi nilikuwa kwa kanisa moja nikahubiriwa na mjomba wangu, unaona. Nilipohubiriwa nikahama lile kanisa, nikahamia lingine. Nikamwambia hebu nieleze vizuri, yani ulihameje, ulifanyaje fanyeje? Nikakuta kama anaelekea kwenye mwenyewe ndo nimefanya hivyo hivyo, unaona. Nikamwambia mimi nilikuwa natenda haya, na akanielezea yeye alikuwa anatenda. Kwa hiyo nilivyohama yale nimeyaacha, unaona. Yaani nimefanya nini? Nimeacha, sasa namtafuta Mungu katika roho na kweli, unaona. Yule akalenga kama moyo wangu ulivyo. Nikapiga hesabu mwenyewe, nilikuwa huku kwa kanisa la kwanza nilikuwa natenda na nilivyohamia huku, nilivyobatizwa ya kule baadhi nilikuwa nimeacha, lakini kwenye kubatizwa hapa nishawahi kuzini, unaona. Sasa pale ndipo palikuwa pananinyamazisha, pananinyamazisha, pananifikirisha. Huyu tena ananiambia ameacha, anaendelea tu salama saa hizi, anamtumikia Mungu hivyo. Basi kwa tu ni marafiki, akiona posti zangu anaingia na comment, na mimi nikiona zake anafanya nini, ana comment. Sasa labda katika kutafuta tafuta marafiki, kama nilivyokuwa nimewekea nadhiri kwamba natafuta rafiki yoyote ambayo angalau labda nijue kwamba je, hii imani ndio ya kweli. Pengine kuna mtu nilikuwa nimemwadi ila pasipo mimi kujua. Unaona, alikuwa ni Morris tokea Kenya, Kongowea. Kumbe naye nimemwadi afu naye amenifanya nini? Amenikubali. Lakini sikuwa na ushirikiano wote kwamba baba nimuone ni mlike. Hapana, maana mimi tayari kwa nadhiri yangu niliamini kwa profile nione Biblia au nione picha ambayo inaonyesha huyu upo kanisani. Ye profile yake hakuwa na hivyo vitu. Kwa hiyo tu rafiki nikimuona sina muda wake, sina muda naye. Sawa, kuna yule ambao sasa ndo rafiki yangu, ni rafiki mtumishi mwenzangu, tunawasiliana. Akawa kama ametweet, ameandika injili pale. Hapo akasema kama umeiamini hiyo injili, akasema kama sikosei, akasema sijui piga magoti, ila alizungumzia kuongoza sala ya toba kwamba ninakusomea hii kwa ile injili alivyoiandika kule kwenye sala ya toba, akaja akaandika kwa herufi kubwa, unaona, kwa lazima sijui sema hivi, Baba yetu mbinguni, ondoa jina langu kwenye kitabu cha uovu nini na nini. Mimi nikaona hii, nikaona tu iko sawa, nikafanya nini, nikalike, kinachoendelea sasa. Katika kulike nikaona mimi nimelike, siku comment, kama ni like tu, nikaona kuna mtu ame comment, nikaenda kuangalia nani alicomment, maana si ujumbe kama una rafiki afu na mtu amecomment rafiki yako inaleta taarifa. Kwa hiyo nikaenda kuangalia ni nani, ndipo nikamkuta yule ambaye ni nani, Morris. Nikaona amekipinga kile kwamba anasema hakuna atakayeenda mbinguni kwa kuongozwa sala ya toba. Ile iliniumiza, unaona, maana ndio mfumo wa wokovu unaofanya nini, ninaoamini. Nikajaribu kujikaza kaza, akasema hapana. Nikamview yule, nimjaribu huyu ni mtu wa namna gani. Kajaribu kuangalia angalia, ndio naye ana injili pale ameziandika. Nikaangalia haikunifurahi, haikuniridhisha niseme. Nikamfuata kwa Messenger, unaona, nikatuma ujumbe alafu nikaikopi ile ya rafiki yule nani, ile injili ya yule alikuwa anaongoza sala ya toba, alafu nikamrushia huyu, nikamwambia ungetumia hekima kufanya nini, kuongea na huyu, kwa nini kama yani umemdhalilisha, si mngekaa mmeongee. Kaambia mara nyingi huwa nahubiri hivyo lakini hawasikii. Nikamuuliza kwani huyu mwashiriki naye?
Kaambia mimi hata simjui, ila tu anaonaga nini posti zangu. Kaambia lakini mimi kumfuata kule ilikuwa sio kwamba nikaongelea hayo. Kuna kitu mimi kilishaingia kwamba huyu kwa nini amekataa habari za sala ya toba? Huyu ni wokovu wa namna gani anaotaka kuzungumzia huyu? Sasa namna ya kumuingia ikawa nina ugumu, namna ya kutoka ikawa sipati nini amani. Nikajaribu tu kumuhoji, japo sitakumbuka sana, lakini SMS zake sikuwahi kuzifuta, zipo, lakini tunajaribu kuelezea namna nilivyo sasa na shiriki naye yule. Nikamwambia kwani kuongozwa sala la toba ni dhambi? Akaniambia kwani wewe umeokokaje? Nikamwambia mimi tu nimeokoka na muamini Kristo. Sasa yeye hakutaka kunijaji sana, tufahamiane, muamini Kristo. Akaniambia oh, basi sawa. Hivyo tukawa tunaendelea. Kwa yani ile kuhojiana ile kasa kama tumekuwa karibu. Nikiposti ana like, akiposti nafanya nini? Na like hivyo hivyo. Unaona? Lakini ilikuwa kama nikiposti baadhi ya vitu, unaona kama ananikosoa. Unaona? Ananikosoa, anambia sijui usipo, anasema Kristo asipoifanya kazi ndani ya moyo wa mtu, usipopata huzuni ya kiungu, huwezi pata wokovu. Sasa kama vitu vipya, huzuni ya kiungu ndio kwa maandiko mimi nimeisoma, lakini niliamini kabisa na wahusu kanisa la nini wa Korintho. Unaona? Sasa ndio hiyo huzuni ya kiungu. Sasa vitu vikaanza kuingia, sala ya toba never, huzuni ya kiungu, hivi vitu viwili vikaanza kufanya nini? Kunisumbua. Hiyo huzuni ya kiungu ni ipi? Maana mimi haijai nikutia, haijai nipata. Hiyo ni namna gani? Sasa kwa kuwa mimi nilikuwa ni ile hali ya kwamba ili niamini mtu ameokoka lazima nione ushuhuda wake. Ile tu ndio ilikuwa tu kwa moyo wangu. Tukawa tunajaribu tukabishabishana kwanza kabla posti zingine, bishabishana, lakini alishuka akanielewa, yani akafanya kufanya nini kama kushuka, basi sawa ndugu, tukasalimiana, ila tuko marafiki. Ila sasa kinachokuja kutukosanisha ni pale mimi ninapo injilisti, unaona kama yeye hakubaliani na mimi, lakini anachoandika wala kilikuwa kina shida kwangu. Siku tu nikamfuata nikamwambia, waweza kunisimulia ushuhuda wa wokovu wako? Sasa na hiyo namwambia kale kasala toba bado kako moyo tumekaa karibia wiki, ila kale kasala toba aliko kakimiaga mimi kapo kwa ni kwa moyo nataka nijue sasa huyu aliokokeje. Na maana pale penyewe naweza sema niliuliza kama tu kiunafiki, unaona, ili nijue kwamba yeye amepateje nini wokovu. Lakini akasema yaani umeniuliza hivi, mimi nina historia ndefu, sidhani kama naweza nikakuelezea hata sasa, ila subiri kwanza nitakuelezea. Akanisubirisha. Sasa pale yani Facebook nzima ikaa kama naiangalia tu ni account ile, ili atakachojibu nimwambie amepotoka. Unaona? Ina maana jibu ambalo angeleta lolote, mimi ilikuwa kama pengine ni mtusi na imani ya kishetani, unaona? Lakini akakaa huko akafanya shughuli zake, akanipostia video, akaniambia huo ndio ushuhuda wangu. Unaona, nilikuwa sina pale bando, ilibidi niongezee, maana niliona kama ni ndefu. Akasema sawa. Kweli kuingia ikagoma kufunguka, mbona inagoma? Akarusha tena. Hiyo ikawa kama imekuja kama linki, ikanituma kwa ushirika unaitwa Africa Repent. Kweli nilipoanza kusikiliza ule ushuhuda, nikaona sasa pale ndo najikuta namna nilivyokuwa natafuta. Ule ushuhuda ulielezea sana, maana ulimuelezea ni mtu ambaye yupo kanisani kwanza, unaona ametenda uovu na akaamini ameokoka, na anaizungumzia ile Wagalatia ile 5:19, na mimi kwanza nikienda kuiangalia nakuta kama karibia vitu sita viko kwa moyo wangu, unaona. Pale kuna matendo sijui 9, karibia 6 ni vyangu, ni vitatu tu na pengine labda ndo havipo. Ile ikafanya nini? Ikaniweka chini kidogo, sikuendelea na ubishi sana, itabidi nifanye nini? Nisikilize Nikamwambia ndio ulivyookoka. Na ni kweli mimi mwenyewe sasa pale nilikuwa kama kitu kinaanza kutenda kazi kwamba hivi kweli mitume walimuongoza nani sala ya toba? Mimi nimeongozwa sala ya toba mara ngapi? Sala za toba ninazozikumbuka mimi ni kama tatu au ni zaidi ya tatu. Unaona, niliongozwa sala ya toba nikiwa kwa ushirika ule wa kuamini kubatiza watoto wadogo, maana kuna mahali ukifika wanasema kama nataka kuokoka na wewe sasa unajiunga sehemu nyingine wanaita faraga, mnakaa mliookoka. Nikaongozwa sala ya toba. Nikaja nishawahi kuongozwa hata sala ya toba kwenye biashara huko. Kuna mwanamama alihubiriki, ikaniingia nikaongozwa sala ya toba, lakini haikupita hata wiki nikaendeleza na shughuli zangu. Nikaja tena nikaongozwa sala ya toba ambapo sasa naingia kwenye imani ya kubatiza kwa maji mengi. Kwa ni kama masimamu ya ngapi? Tatu. Mbona hazikunisaidia? Na saizi ya tatu ambayo naiona ndio wokovu imetokea kwenye sala nini ya toba. Na yenyewe haijafanya nini? Haijanisaidia. Sasa hapa hebu nimfuatilie huyu. Unaona? Nimfuatilie nijue inakuwaje. Sasa huyu nikaa nikijaribu kumfuatilia ananikwepa. Namna venye ananikwepa, ananirudisha kwenye kule kwenye ushuhuda kwamba hujaona masomo mengine. Unaona? Ananiambia hebu ngoja nitakuadi kwa lile grupu ukasikilize. Yaani hataki yeye ndo anieleze, ila ananituma kwa nini? Kwa yale masomo. Basi sasa hapo moyo wangu kaanza kuambatana na yeye huyo Morris yule tena ambao ndo alikuwa anaongoza sala ya toba. Tukani marafiki ndio kwa muda kama wiki kadhaa, ila nikafanya nini, simfuatilii sana, yani tayari nimeshaona doa, unaona. Sasa natafuta kwanza huku kidogo, naona navutika kweli. Nilipoingia kule nikutana na masomo mengi sana, lakini somo la kwanza kulisikiliza nililichagua linaitwa majina yale ya kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu. Na lile somo nishawahi mwenyewe kama kulifundisha, unaona, lakini nilipokuwa nimelifundisha nilipendelewa kulisikiliza lile, maana mimi nilikuwa kama ninakaufahamu nalo, lakini nilipokuja kulisoma kupitia lile somo likanizuilia kwamba nilichofundisha mimi nini ni uongo kabisa. Hata yale majina yaliyoorodheshwa sijui kina Rahabu, kina Lea wale, kina nani, mimi sikuwahesabu kwamba ndo wale waliokuwa wanatenda dhambi kule nyuma. Nilijua tu pale kwa kuwa ni ukoo wa Yesu walizaliwa kina Rahabu wengine kama vile unavyoona Mtume Yakobo, lakini huko zamani sikuwa na Yakobo. Kwa wale niliwapea majina kwamba ni wapya, msiamini ya kwamba eti wale waliotenda dhambi hao wawe ndugu wa Yesu. Hamna hiyo kitu nini, haipo. Ile somo ilikuwa masomo kama matatu, ilikuwa imekaa kama semina. Nikaangalia la kwanza, la pili, la tatu, asilimia kubwa nikajipata pale. Yaani nilifunuliwa vitu vingi, naweza kusema ambavyo vilikuwa ndio vinautesa moyo wangu. Sasa pale kama ndio nimekaa kama na mtu ndo ananijibu yale yote yenye yalikuwa kwenye akili yangu. Yaani yalikuwa ni mengi sana. Kuna mengine hata nishawahi kuyawaza ila niliyapotezea kwa kuwa sikupata ufumbuzi, lakini pale nikakuta nayakumbuka. Sasa ile ikafanya nini? Ikaanza kunivuta, itabidi nikaangalia ndani yale masomo kwanza admini ni nani? Ni fulani. Nikaja kuangalia kwa Facebook, nikamkuta, nikamwadi, nikamwambia pale kwa yameandaliwa kama ni masomo mawili, kwa la tatu bado. Nilimchatisha kwamba somo, yani yeye anifahamu, ila tu nikamchatisha kwamba nikamtumia ile picha kwamba hili somo naweza kupata la tatu yake. Akaniambia hilo bado, naamini kwa uwezo wa Mungu utafanya nini, tutaangalia naweza likafanya nini likaja. Sasa kwa kuwa nimemtumia hivyo na nimemuomba na urafiki naye amenikubali, aka kweli amelituma lile somo la ngapi la tatu, nikalisikiliza nikakuta haya iko vizuri, hii ndio Injili. Unaona, nikaendelea na masomo mengine japo mengine sikumbuki vichwa vya somo, lakini nikakuta amekaa vizuri sana. Nikaanza sasa kutamani yale masomo wayasikilize na wenzangu. Unaona, Wa huko ambao ndo ninawaongoza. Juu hapo mimi yani na maana kifupi ni mchungaji sasa nachunga. Sasa yani sitamani tena nifundishe, bali nataka nilichokipokea ndicho niwape. Japo nijaribu niwe nakisikiliza mimi alafu naandika somo naenda kuwafundisha, nikaona kama kuna vitu kali ninavipunguza. Kwa nikatamani kibebe vile vile nikakiweka hapo. Sasa ndivyo ikaendelea hivyo, ikaendelea na wenyewe kweli wanaguswa, japo sasa wao inaguswa tu inakuwa tu kiufahamu, maana tayari wameshaokoka, wanaamini wafanya nini, wameokoka. Kwao naona tu kwamba tu haya na yenyewe iko vizuri, ni kama umeshiba afu napewa chakula, ndio ninakula kiko vizuri, lakini nimeshiba. Unaona? Sasa mimi sikutaka tu niishie kwa yale masomo, nikaanza kumuelezea huyu Morris ambaye nilimkuta kule na ameniweka kule. Nikaanza sasa kumdadisi dadisi, pengine nikajua ushirika wao, unaona. Niambia sisi ushirika wetu upo Kenya. Unaona, maana juu kwanza hapo nikata sielewi yuko wapi. Inaona mimi nilikuwa nahitaji vitu ambavyo vinanitatiza nipate majibu sawa. Nimepata majibu kiasi, lakini naamini huyu hapa anaweza akanipa majibu yote. Japo bado kuna kakinyongo au kachuki na huyu alishaikataa nini sala ya toba. Kwa hiyo mpaka kule ninasikiliza, ila nikirudi kwa ile posti yake, sasa ndio neno liko vizuri. Sasa mtu ataokokeje hivi hivi tu kwa kumhurumia tu hivi hivi? Ndio iko vizuri. Maana hapa sasa mtu akipata injili kama hii, akiongozwa sawa toba hii ndio itakuwa na nini? Na nguvu, au akibatizwa haitakaa sawa. Unaona? Na mimi kile kitabu cha Yohana anaposema sijui zaeni matunda yatokanayo na toba, ndipo nani zaeni matunda yatokanayo na toba, na yenyewe iliniingiaga sana. Nilikuwa natamani mtu ambaye anabatizwa awe ni mtu ambaye ameshazaa ni matunda. Japo sijakutana na hao wote, ila nilikuwa natamani kwamba pengine naona badiliko ndipo mtu anabatizwa. Lakini sasa kwa maandiko yanasema amini na kubatizwa. Kwa tu ni jambo tukisema tu ndio ubatizwe. Unaona? Basi na nyamaza, sipingana na maandiko, niliamini kama ilivyoandikwa ndio linaenda hivyo hivyo. Basi sasa yule akame ni connect ambaye ndo mwenza wake, kwamba tuko na mwenzangu kwa fulani ambaye akasema ndo labda ni kiongozi, labda waweza fanya nini, wasiliana naye. Nadhani labda kabla sijawasiliana na yule, yeye mwenyewe alishawasiliana na yule, labda akaongea naye, maana haikuwa tena mimi nianze kujitambulisha kwa yule, nikakuta tu tunaendelea tu kwamba tunaendelea kuwasiliana tu, ambayo ikawa ni urahisi. Sasa yeye yule ambaye sasa ameniunganisha na yule ndo ameniadi, ndo admin wa ile group, akaanza sasa, pengine labda kuna kitu alikitambua kwangu, sikuwasiliana naye yoyote, ila akaniambia nitakutumia masomo yanaitwa Ufunuo wa Dhambi. Kwanza hata kabla hajaniambia hapo, akaniambia uliposikiliza yale masomo hayo uliokuwa umeyahitaji yale, nini kimetendeka moyoni mwako? Sasa kutendeka moyoni mwangu tena ndio nini? Akasema hamna, ipo tu vizuri, masomo yako vizuri. Nikaa najaribu na kumuelezea huyu Morris, yule mtu yani anafundisha yani mpaka unaweza kaanza kulia. Ambia yani sasa kusema sijui, ningesema ni mpaka huruma, sema usiseme huruma, itakuwa lile somo lifanye kazi ndani yako. Sasa mbona kama hiki kitu kipya, somo linafanyaje kazi ndani yangu? Unaona? Yaani kwamba liufungue liingie ndani yako. Kaona kama ni lugha mpya, unaona? Basi kutana yule admini akanirushia somo linaitwa Ufunuo wa Dhambi. Lile ufunuo wa dhambi likawa linazungumzia dhambi ya kutenda na dhambi ya moyo. Amina. Lile somo nikaanza kulisikiliza, yaani hivyo tu lile silisikiliza, yaani nikasema mimi sijaokoka. Amina. Yaani tu nilivyotusikiliza lile somo tu la kwanza, nikasema hapana, huu ndio wokovu. Mimi sijawahi kuokoka. Na ile iliyonithibitisha kwamba mimi sijawahi okoka ni kile kitabu cha kwanza. Naweza kusoma ile Zaburi 51 mstari wa 5. Zaburi 51 ambayo ndio inazungumzia dhambi ya moyo. Zaburi ya 51 ule mstari wa 5 inasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Hii iliniweka chini sana. Mimi kiujumla hii Biblia nayo nasema nimeimaliza kusoma kama hivi gazeti tu, kama tukusoma hivi, maana kuna kipindi nilijiwekeaga nikawa nasoma kila siku sura 6. Unaona? Hivyo ndani ya miezi 6 nikawa nimemaliza kuisoma Biblia yote. Kwa hiyo mote nimeshapita pita, ila nisoma tu kama gazeti. Na hapa huyu anavyoeleza hivi huyu Daudi, nikajua pengine labda yeye mama yake alikuwa pengine amefanya uovu, ndipo Daudi akafanya nini? Akazaliwa. Lakini nakuta tena hii 50 na ngapi? 58:3 inasema wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao. Ilishia tu hivyo. Sasa hii sasa ikaanza sasa kunitatiza. Unaona? Alafu nikija Yohana 8:34. Yohana 8:34 inasema hivi. Inasema Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Hiki kifungu kimesomwa na kwenye lile somo ambalo ndio ufunuo wa dhambi, ambao sasa amenitumia ufunuo wa dhambi kupitia Adam. Unaona, nikakutana na hili somo likaja likaunganika tukia mwanzo nimesema mimi nilikuwa na somo moyoni kabla hata sijafika huku, na kwamba kila aliyezaliwa na Kristo hatendi dhambi na atendaye dhambi ni mtumwa nani? Wa shetani. Vikaja vikadabo na hili somo, yaani ilinihuzunisha na kufanya nisiwe na nguvu kabisa. Hata ile kinyongo ya kumchukia yule Morris ikatoka. Unaona? Kasema sasa mimi kama nimeokoka afu nilitenda dhambi na nimebatizwa, afu Biblia inasema atendaye dhambi ni mtumwa ni wa dhambi, hivyo haijawahi kuwa mtumwa wa haki. Na yule mwalimu amefundisha ile somo anasema hujawahi kuwa mtumwa wa haki, haijalishi sijui ni mchungaji ni nani. Ile basa ikanipa sasa hali ya huzuni. Unaona, nitabidi nianze kupenda sasa yale mafundisho. Akaniahidi wiki ijayo nitakurushia ufunuo wa dhambi kupitia amri 10 za Mungu. Unaona, likaja somo la pili nilisubiria kwa hamu na lenyewe likagusagusa vile vile vifungu. Hapo nikaendelea kuwekwa chini chini. Sasa nikasema hapa, asante, nimepata nilichokuwa nakitafuta. Unaona, kwa yale masomo ufunuo wa dhambi kupitia Adamu, ufunuo wa dhambi kupitia uvunjaji wa amri 10 za Mungu. Alafu huko kipindi kinanisubiria nikawafundishe. Sikuwa na nguvu tena za kusema eti nikamfundishe mtu. Nikayabeba yale, nikaweka rekodi. Nikawa nasikilizisha wenzangu, japo ndio na yenyewe kidogo inawaingiingia, ila yani unaona kama inakaa tu kwa maarifa. Mwenye mzigo ni kama ni mimi, unaona? Nikaonesha, jamani, hebu sikaangalieni hivi. Nyinyi mmeokoka? Wanasema hapana. Kwa inakuweje mnakubaliana na haya mengine? Wengine wanaanza, sisi sasa dini letu. Kaambia ni mnavyosikiliza hili somo mimi mpaka saizi sielewi. Anayefundisha anasali dini gani au sijui anaabudu lini, mimi sielewi. Ila huu ujumbe kama mtu anataka kwenda mbinguni, huu ndio ujumbe wa kwenda mbinguni. Nasema na huu ujumbe sio kwamba mtu anasimulia labda ni shuhuda kama anavyosimulia, anafundisha na kupeleka na kwa maandiko, na yeye unapofungua ndio unapata nini ufahamu. Tukiendelea ufunuo dhambi, somo la tatu ilikuwa ni kukiri, ni kama kukiri dhambi. Sasa hapo ndipo nikapata na yale majibu ya Morris ya Nyaka, anasema mtu aongozi sala ya toba kupitia ile somo la kukiri dhambi. Ikaja ikanifunua kwenye ile mambo ya Walawi 4:27 anaposema huko wenzetu alikuwa akitenda dhambi atakapojulishwa, unaona, ndipo anaenda kwa zizi anafuata nini? Mbuzi. Unaona, Sasa akishapata mbuzi yeye sio kwamba anaambia umeshajulishwa dhambi, ingia chumba hicho cha pili chukue mbuzi tu. Yeye anaenda anaifuata yeye mwenyewe, aletewi, unaona. Sasa ile ikaniweka chini kwamba Abrahamu kweli, unaona, umeshajua dhambi, wewe ndio inabidi ufuate mbuzi, unaona. Alafu hapo hapo akaunganisha kile kwamba tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, ile Yohana 1 mstari wa 29. Nikakuta vitu vinabebana kabisa kwamba ile mbuzi ilimwakilisha nani? Kristo. Huyu mwanakondoo anayechukua dhambi ya ulimwengu ndio Yesu. Sasa ili mtu aokoke aende kwa mchungaji aongozwe sala toba. Ile kaanza kunipa kwamba hata mimi nimefanya makosa, maana mimi nimefanya uinjilisti tokea huko awali, nikaongoza watu sala toba. Sasa mimi kaanza kunipa maarifa. Mimi watu niongoza sala toba si zaidi ya 100. Yaani si chini ya 100. Lakini kaangalie wangapi wamesimama, mimi mwenyewe niliongoza sijasimama. Inaje wale wamesimama? Kwa hiyo nikaanza kuzikiri na mimi hizo dhambi nikiri. Nalilia tu rehema kwamba sasa ile saa nyingine inakuja sasa nikiangalia hii Mbeya yote, mbona makanisa ndio yako hivyo? Hii sasa inakuwaje? Basi hamna aliyeokoka. Unaona? Nikawa kuna jaribu nikaanza kwanza basi hakuna aliyeokoka. Sasa mbona mfumo ndio huu? Itakuweje sasa Mungu akija? Akasema hapa bwana, kila mtu atasimama kwa kiti cha nini cha hukumu. Mimi nasimama na hii. Unaona? Kweli ile somo la kukiri limenionyesha kupitia maandiko dhambi tunakiri kwa nani? Kwa Kristo. Tunaona Haruni anakiri, yeye anakiri dhambi kwa ule mbuzi kwamba nimezini, Israeli wamezini, wameiba, ndipo ule uovu unaenda kwa ule nini, ule mbuzi au mwana-kondoo. Na mimi nikaanza toba. Sikuanza tena kusema labda mimi si ni kiongozi, na niliongea kabisa wenzangu kwamba jamani, kama umefanyia hivi na hivi wewe hujawahi okoka, nikawapa na maandiko. Ingieni kwa nini? Kwa toba. Sasa wao wakaitikia tu, lakini sijui kama kaingia au nini. Mimi nikaanza nini? Toba. Kweli nilipoanza toba nilikuwa ni mtu ambaye niko na mzigo sana, tofauti na zile toba ambazo nilikuwa nimetoka nazo huko. Tena la kushangaza zaidi, ninavyokiri zile dhambi, ilikuwa kama kuna mtu anakuja tu anasimama ananionyesha na hii na yani na senyewe nilizisahau, nimezini, nimemdanganya mke wangu, yani nimemtendea uovu mwingi sana, afu yeye ananiamini na yeye ni mwaminifu, lakini mimi sikuwa na uaminifu. Kwa hiyo ilikuwa imenipa mzigo kiasi kwamba naomba, nalia, naingia kwa maombi, nafunga siku tatu, naomba, naomba. Niliachaga hata kuhudumu kanisani. Yaani sio kwamba nililiacha lile kanisa, sikuwa na nguvu ya kusema nisimame pale mbele mimbarini eti namfundisha mtu. Mimi tu nikawa nachukua zile rekodi nasikiliza. Nachukua zile rekodi nilizozitoka kule, maana nikajizisikiliza nakuta zinaniponda, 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 zinaniponda. Na maandiko jinsi ilivyokuwa na tafsiri huku naona ndo sasa yanaenda vile vile, na kweli ukiona haishi tu moja na kuonesha huku na huku na huku, naonesha. Kwa hiyo ilikuwa kama mfumo wa kwamba mle hatuna mchungaji, kwamba tunaenda tunasikiliza. Hata akija mchungaji labda mweza kututembelea, nilikuwa simpe kipindi sijui atufundishe au wapi, atakaa naye atasikiliza, achukie asichukie. Mimi pale tayari natamani kujinasua kwa yale niliyoyaweka kwa zile nafsi, na nimezungumza sala ya toba, kwa pengine zione ule uovu, unaona, japo sikujua sasa, maana kazi ya wokovu ni ya Mungu. Wenzangu wanahuzunika, ila ni kama hawafikii vile viwango ambavyo natamani tufike, au viwango ambavyo nimeviona kwa lile neno. Basi sasa nilivyoendelea kukiri, na ilichukua kama si miezi kama mwezi na kuendelea hivi, nikaa naona ule mzigo umefanya nini, umepungua. Mungu akanipa neema, yani ilikuwa neema inaambatana na huzuni. Ilikuwa tu hata nikitembea nikiona mtu anatenda vitu ambavyo nilikuwa navitenda, yani kama ule huzuni inanirudia tena. Kwa nikijikaza niwe salama, nikiona vile watu naona kama ndo mimi huyo sasa, pamoja kwamba nimekiri, ila bado ninaohuzunikia watu. Nikikutana wanawake wamevaa kikahaba naumia, lakini pale niko ni kiongozi, Nilikuwa tuna marafiki na hao, sina shida, tunachati sawa, naongea, sina hata mzigo wa kwamba niwaambie. Kwa nikaanza kuwa na mzigo, yale nilichokipokea kwa rekodi na kiconvert na kiweka kwa audio, najaribu kuwapea wale ambao watakubali. Namwambia akasikilize, anasikiliza, anaenda kwa mwingine, nampa asikilize, naye anapondeka namna yake. Kuna mwingine akaniambiaga, ni jamaa yangu akaniambia, huu kama ndio uokovu, hapa kanisa hamna wokovu. Naye alipondeka kwa kiasi akasema, huu bwana kweli ndio wokovu. Ila lakini sasa ukiangalia sasa huko makanisani sio kinachoendelea hiki. Unaona watu, yeye mwenyewe ametoka kwa baadhi ya makanisa akasema ni kwa mimi mzinzi, ni kwa na hata mchungaji alikuwa anajua ila anachukua mafungu yangu ya 10, ananiombea tu nini na nini, hamna. Itajulikana huko mbinguni. Kwa akaona ila hakujitisha chini kwamba sasa apate toba. Yeye anaamini haya itajulikana huko huko. Jaribu kuongea naye haelewi. Mimi nikaendelea tu kupambana kwanza na nafsi yangu kwanza hapa nipate utulivu. Basi nikapata neema ya kushinda hasira, chuki vimenisumbua sana. Nikajikuta napata hata upole. Mpaka hata muda mwingine tu mke wangu ananiuliza, mbona umepoa unaumwa? Ambia hapana, mimi niko sawa. Hata akifanya baadhi ya vitu anatumaini nitamfokea, kutatua, inaonyesha upendo wala hainisumbui. Muda mwingine hata ningawa ukinitendea lolote, yaani mimi tunaona tu kama tu ni mwango unaowaka hivi. Siwezi nikauzuia, wala siwezi nikaufanya uwake, unaona? Ninapotezea. Hiyo ilinisaidia ndio. Sasa ikaanza kunipa hata uhuru fulani kwamba sasa nimeona injili ya kweli. Mungu amefanya nini? Ameniwezesha. Ila nikiingia kwa maombi sasa nikiomba kwamba Mungu nisaidie, ndio nimeona yote haya. Faida ya kuona yote hapa, ninaamini unafanya nini? Unaniokoa. Na yote umeniwezesha, nimeacha. Nikienda kwa ile Wagalatia 5:19, sioni lolote lililopo ndani moyo wangu. Nikienda Ufunuo ile 21:8, sioni lolote. Basi Mungu sasa nimesha yaacha. Kilichobaki ni wewe tu. Mimi upande wangu nimefanya nini? Nimemaliza. Unaona? Sasa nikijaribu kuongea sasa na wale wa sasa ndugu sasa hao wapya. Naambia vipi, tuelezee matarajio ya moyo wako, nawaelezea. Ila ninavyoelezea kuna kitu sasa natumaini kwamba wananiambia basi umeshaona wewe umeokoka. Mungu ameshakuokoa. Lakini wananiambia zidi kupondeka. Unaona, zidi tu kusikiliza, zidi kusikiliza, zidi kuomba, zidi kusifu. Japo nilikuwa naipokea lakini kwa kinyongo kinyongo, kwamba mbona kama miti yale yote nimekiri, nimefanya nini? Nikaendelea tu kujifunza, endelea kujifunza. Napoendelea kujifunza na niko na nguvu ya kushinda dhambi, niko na Mungu amenipa hiyo neema, siwezi kufanya dhambi ya makusudi. Mungu ameshanipatia hiyo neema kwa kipindi nilichodumu katika kukiri uovu, kuomba, kuendelea kujifundisha. Basi mimi niliamini kwamba tayari kwa kuwa nimefanya hayo, Mungu atafanya nini? Ataniokoa. Kule sasa wale niliendelea kuwafuatilia sana, hata wao pasipo kujua mimi nilikuwa nawafuatilia. Unaona, sijui kwamba nawafuatilia mafundisho kwa asilimia kadhaa. Kuna kitu kake kikihubiriwa wanasema usije, yani hatuokolewi kwa tendo lolote. Ya, na mimi naamini siokolewi kwa tendo lolote, hakuna tendo kama kwa Mungu. Ndio naamini hivyo, lakini nikae ikisemwa ile inagonga sana moyo wangu. Unaona, inauponda moyo, yani kwamba inanihuzunisha, unaona? Hatuokolewi kwa tendo lolote. Ninasoma maandiko Warumi inavyozungumzia, hasa nazungumzia kwamba hatuokolewi kwa tendo lolote. Ndio hatuokolewi kweli, mimi nimepata yote haya, sijampa lolote Mungu. Kwaona mimi ni kama naona wale wanaoamini kuokolewa kwa matendo ya sheria, nina uwezo wa kuwaambia kwamba nyinyi mnakosea, unaona? Lakini wananiuliza vipi Abrahamu, pengine Mungu anazungumziaje lolote ndani yako? Namueleza ndugu yangu, moyo wangu uko hivi na hivi. Ananiambia zidi tu kuomba, zidi kukiri. Sasa muda mwingine nikaona hata vya kukiri hamna. Sasa naona kama nimefikia sasa, nimeoneshwa dhambi, nimekiri. Kilichobaki ni nini? Kuna siku nikakaa tu kwa utulivu, nikasema leo ngoja niingie kwenye maombi.
Kasema Mungu, naomba nijibu kama mimi nipo nafasi gani. Niliomba yale maombi, yani kila nikaa nikiomba naona kama mtu ananiziba hivi mdomo, yani kwamba ni mimi bado ni muovu, sistahili kwenda mbele za Mungu kuomba kama nimeokolewa. Unaona, bali ananiambia Abrahamu, bado kuna kitu umekiacha. Muda mwingine nakaa kwa akili zangu, yani nakumbuka tokea nimeanza kupata ufahamu yale niliyopitia, nilikosoma, nilivyofanya na akili yote yale, mpaka namwambia Mungu hata niliyosahau nakiri. Nikiingia tena kuomba, Mungu asante umeniokoa. Biblia nikirudi kwa ile Yohana 8:20 na 34 bado inanionyesha mimi bado sijaokolewa. Shida ni nini? Nikajaribu basi kuongea na Morris. Morris alikuwa ni mtu wa karibu sana kwangu. Kama mimi nilikuwa naomba, kuna kitu huwa kina kama kinasimama kwa moyo wangu, yaani kama kinanizuia, yaani kama nabebeka afu kitu mzigo narudi tena, yaani gari unalisukuma hapo ninarudi pale pale, nasukumwa narudi pale pale. Kaniambia yaani wewe kuna pengine una hali ya upuuzaji, na yaani naomba nafunga ndugu yangu, mimi sipuuzi. Yaani najibu niko huko, yeye yupo huko, lakini mpaka machozi yananitoka. Basi anapuuza nini? Kila alichonielekeza amefanya nini nakipuuza? Endelea tu kusikiliza, endelea tu kusikiliza. Sawa, nikasema nitaendelea tu kusikiliza basi wanavyotaka wao, atajuaga Mungu mwenyewe. Sasa nikaelekea sasa kama naendelea sasa kama sasa kukata tena tamaa. Sasa huko ndo nimeamini ndio wokovu. Nimefunuliwa mara tena sasa siokolewi. Au nikaongozwe sala ya toba kwa nilipofikia hapa. Lakini bado nikirudi kwenye hivyo sasa ni vikao sasa. Mwanzo nilikuwa na kikao kingine, vimekuja vikao vipya. Niambia au na sasa unaenda tu kuongoza sala ya toba uwe huru, mbona unakuwa unateseka, wewe umeshakiri dhambi zako. Nikirudi kwa maandiko, hata mimi kuongoza sala ya toba ikaanza kugoma. Hata tu nikaa kwa kanisa, wakija wale wanataka sijui kuokoka, nikawa tunaambia tulieni kwanza. Watu wanataka kubatizwa, hadi na wakatalia msibatizwe, msibatizwe, naomba msibatizwe. Unaona? Japo nilikuwa naonekana pingana na ule uongozi ambao umeniweka pale, lakini nikawa nahukumika sana nikiona mtu anabatizwa haraka haraka hajafanyika chochote ndani ya moyo wake, ila sasa sina jinsi, unaona? Basi nikaendelea kusikiliza, kusikiliza, bado sijipati. Kila nikiomba, yani moyo unagoma kwamba Abrahamu umeokolewa. Ila sitendi dhambi, niko na amani kiasi. Lakini nikiingia tu kwenye maombi, bado naonesha kuna kitu kipo. Unaona? Sasa ile ikaniweka mazoea fulani, nikaanza kusikiliza injili kama nimeizoea, kama tu ni majamaa zangu wanafanya nini, wanahudumu kwa wanashiriki, ninasikiliza tu kiasi. Yaani ikawa siitilii tena maanani kama mwanzo, maana mwanzo nikaa nikichukua somo, nakaa ndani sehemu tulivu, nachukua biki na daftari naandika nini. Ile ikawa tu sasa imefika, yani nasikiliza tu kwamba na mimi nafahamu, basi tu ngoja tu nisikilize, hata sishughuliki hata kuandika, inanibariki ndio, lakini hainisaidii. Hivyo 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 hivyo, endelea kuomba inagoma. Kuna siku nikawa tu nimetoka kwa shughuli zangu, nikasema ngoja niwahi nikafanye maandalizi ya nini ya ibada. Nilivyofika nyumbani nikakuta mwenzangu sijui anapika, nikaingia tu chumbani nikajilaza. Yaani ile tu najilaza tu pa, ikawa imekuja kama ndoto. Yaani sikuwa nimelala, yani ikawa tu kama maono. Nikaona yule ambaye ndo admini amekuja Tanzania kutoka wapi? Kenya. Wameongozana wawili. Walipofika mimi nikafanya nini? Nikawapokea. Akaniambia wewe ushirika uliokuwa unaabudu mwanzo tunapokutana sisi upo wapi? Nikamwambia ule twende nikawapeleke kwa mchungaji. Nikawapeleka haraka haraka. Walipofika pale walifunuliana sana maandiko. Mimi nimekaa pembeni sasa nawasikiliza. Unaona? Huyu mchungaji ndio mchungaji wangu wa mwanzo sasa. Na hao sasa ndio wamekuja wanajaribu kumuonesha, wanamuonesha maandiko, yeye anapinga. Yaani kiasi kwamba ninavyoona anapinga, yani mpaka anachukia. Kiasi kwamba anataka okote kitu mpaka wapige nacho. Unaona? Yaani waka yeye ndio kama anawafokea, Mmepotoka, mtoke kwangu. Yaani kuna matunda yanatoka pale, sio yenyewe kabisa. Unaona? Mimi nimekaa sasa hapo ndo sielewi, niko njia panda. Hapa nifanye nini sasa? Mimi sielewi. Yule aliniambia, Abraham, tutaje? Yule sasa nimeenda kumuonesha yule ambaye ndio kiongozi wangu wa mwanzo. Sasa yule kiongozi ananiangalia. Mimi niko kama njia panda na sita sita. Wewe Abraham, twendaje? Unaona? Ikasikika tu kama sauti kwamba ambatana na huyo. Unaona? Japo ambaye alikuwa yupo naye simuoni, ila namuona yeye ambaye sasa ndio alikuwa ni admin kwa ile group. Neno ikasema mfuate yule. Yule tu mfuate yule, nikashtuka. Sema hii ndoto ina maana gani? Kwanza mimi sijawahi kuota ndoto za hivyo. Mimi ndoto nazoota nakuwa nimelala niko usingizini. Ile sikuwa usingizini. Wala ikuchukua hata dakika 5 tu najilaza, dakika 10 nimeamka nakutana nayo hiyo ndoto. Yaani ile ikanitetemesha sana. Nasema sasa hapa nini kinaendelea? Na nasema ninaendelea, ninachokikumbuka siyakumbuki sana yale aliyokuwa anaongea yule au mlao kwa walikuwa wanafunuliana. Inanijia sana ile sauti iliyosema ambatana na yule, yani mfate yule. Sasa nimfate wapi? Sema sasa kwa hawa watu ni wa namna gani? Au ni mapepo, ni mfate wapi? Nikafanya nini? Nikasema ila saa hizi ninaposoma haya masomo nimefanya ninachukulia kwa wepesi. Nikaomba Mungu nisaidie, niwezeshe nianze kufuatilia, maana ile ndoto ilinitia chini sana, ikanipa uangalifu, sikaanza kuyachukulia tena yale masomo kwa kuwa nilipata ile nguvu, basi niwe tu kama naogelea ogelea, niwe mtu wa kawaida. Nikaanza kuyafuatilia kiumakini. Sikuendelea tena nisubiria alichotoa. Maana kuna masomo mengi, sio chini ya masomo sijui 200 na kuendelea hata 300. Nikaanza kufuatilia hata masomo ya miaka 3 iliyopita aliyowahi kushiriki kwa grupu lile la Africa Repent. Hata unayesikiza huu ushuhuda unaweza ukaingia ukayakuta ili kujithibitisha ninachokiongea. Nikaanza sasa kuona hata yale wanaoshiriki sijui labda baada ya wiki kama anachelewa. Nikaanza sasa kuyashiriki yale kwa hali ya utulivu na kufuatilia moja moja. Sasa kuna siku nakumbuka tulikuwa tunashiriki somo moja, kuna wapendwa walikuwa wamenitembelea, tunashiriki nao mmoja na mke wangu. Ninaposhiriki ile somo nilikuwa naandika, naliandika, naliandika. Nilipomaliza kuandika, nikaomba, tukamaliza ibada, tukaaga. Kesho niko kazini, nikasema ngoja nijipitiage nilichokuwa nafanya nini nafundishwa jana. Ile ninasoma, ninasoma, nikawa nimekutana na kifungu chenye nimekiandika. Ile ilikuwa ni kifungu hiki Warumi 3:28. Na hilo somo nilikuwa nalisoma, lilikuwa linaitwa Kiti cha Rehema. Unaweza mtu akamfuata akalikuta kule kwa Africa Repent, limeandikwa Kiti cha Rehema. Ile somo lilielezea ni namna gani wenzetu walisamehewa dhambi kwa njia ya wanyama, yani mbuzi, kondoo na fahali na kadhalika. Alafu ikaja ikaelezea namna mwanadamu anavyohesabiwa haki kupitia damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Sasa ile somo linavyoendelea, kwa kuwa nimesema kutokea kwa ile ndoto, nikaanza kufuatilia masomo kiumakini. Ilikuwa nikiandika, siishi kwamba nimeandika. Kuna mwingine najaribu kulirudia hata zaidi hata mara moja. Unaona? Nikaa sasa niko ni mtu ambao niko katika hali ya utulivu sana. Nipo sasa nimekaa kwa duka, hakuna wateja, hakuna kelele, na umeme kwa kama umekata, niko peke yangu. Nikasoma hiki kifungu inasema Warumi 3:28. Na sio kwamba sijawahi kuisoma. Kwa hilo hilo wiki nimekisoma kama mara ngapi huenda. Anasema basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Ili ndivyo tu soma ikaa kama mshale kwa moyo wangu umechomeka. Unaona? Yaani kuna tu kama kitu kimeingia nikashtuka.
Nikisoma tena, yani hata nikisema labda nisome labda nianzie huku mstari wa kwanza nijue kinaelezea nini, kuna goma inabaki hapa. Anasema basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Hii katika kufundishwa kwa yale masomo niliyokuwa nimeyapita, hata kwa lile somo la kiti cha rehema lilikuwa limeelezewa sana na alikuwa linajaribu kunivutavuta, ila ni kama mimi nakuwa mgumu mgumu. Kwa hiyo haikuwa mara ya kwanza kulisoma, hata nikifunua kwenye kumbukumbu zangu nimeliandika tu mara nyingi, lakini mbona hapa nalisoma peke yangu linaniletea utata. Nikazungushia kwa daftari langu nilivyokuwa nimeandika Warumi 3 ule mstari wa ngapi wa 28, kwamba hebu labda kwa kuwa nipo dukani huku watu watanichanganya sielewi au na mawazo, nikifika nyumbani nitalisoma vizuri, nilikuwa katika hali nini ya utulivu. Na ndani hata haina haja hata kwenda nyumbani na goma, yani kwamba niendelee kupasoma pale. Nikachukua Biblia nikasema ngoja nikale, nikabeba na daftari langu nikaweka kwenye bahasha kurejea nyumbani, kwamba ni ile sasa ndo nitulie, bado inagoma. Nikasoma tena. Basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Niliposoma kuna ufahamu ukaanza kuja kwangu kwamba mimi nikienda kwa amri za 10 naweza nikawa ndio nimezishika, naamini sizini, siibi, sishuhudii uongo, basi nafanya nini? Naokolewa kwa zile nini amri. Na yale masomo nilipofundishwa ule ufunuo wa dhambi, kwa kuwa nimefahamu dhambi zangu, basi nikajua yatosha kufanya nini? Kufanya nini? Kuokolewa. Kumbe ndio ulikuwa ni ugumu uliokuwa umekaa kwa moyo wangu unagoma mimi kufanya nini? Kupata imani. Unaona? Sasa kupitia lile nilipata ufahamu mkubwa sana. Si tena kwamba kuna mwalimu ananifundisha, ninasoma tu ni kifungu hiki kimoja, ila kinanikumbusha kama ni matukio yanayoendelea. Kwa ile nikijaribu hata kuingia kwa kuomba, ikawa imetoa ule nini, ule mzigo ambao kwamba kina kitu kinazuia kwamba Abrahamu, wewe bado kuna kitu kimebaki. Unaona? Sasa ile ikanipa amani. Unaona? Ikanipa amani, upendo na nikafurahi, unaona, kwa kupitia hii Warumi. Sasa nikaona hata yote aliyofundishwa, japokuwa si kwamba alikuwa pengine hayana nguvu au ilikuwaje, ila sasa fundisho ikaonekana sasa ndio liko hapa. Unaona? Sasa mbali zaidi nikakuta tena ninasoma ni kama ni ile wa Galatia au Efeso 2 tuone 2:16 inasema ni kitabu gani niangalie, samahani. Ni kama ni Wagalatia, sio Waefeso, Wagalatia 2. Wagalatia 2 mstari wa 16. Inasema anasema hali tukijua ya kuwa mwanadamu huhesabiwa, anasema mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atahesabiwa haki. Haleluya.
Amen.
Yaani hii sasa ndo ikanielezea vizuri kwamba wewe Abrahamu, kujifunza kwako kote ndio uliwahi kupata huzuni ya kimungu, ukahuzunisha, lakini ulipokuwa umehuzunisha ukapata na neema kiasi au nguvu kiasi ya kuyashinda yale, nikaa sasa ninasubiri Mungu aniokoe kwa kile nilichokifanya nini kitenda. Sasa kwamba kumbe mwanadamu hawezi kuhesabiwa haki kwa kweti azini, basi ameacha kuiba, ameacha kutukana, basi pale anamwambia Mungu, njoo sasa hapa, mimi nimeacha kutukana, niokoe. Ikanirudisha tena kwamba mwanadamu anazaliwa ana dhambi toka tumboni kwa nani?
Kwa mama yake, dhambi ilitokea kwa nani? Kwa Adamu. Sasa je, ile dhambi umeitenda utaiacha vipi? Yaani hapo nimesoma tu ni vitabu viwili vinaanza kama kunifunua. Kwa sasa ile kasema hii sasa imekaa vyema, acha nihifadhi kwanza, niendelee tu kusikiliza nini Injili. Sasa ile ikahifadhiki, nasema jaribu kuambia wenzio, jaribu kuambia wenzio. Nikaanza kwa yule ambaye alikuwa mwenzangu wa kwanza, nikasema Morris, nilipokuwa nasoma hivi na hivi, nikakutana na kitu fulani katika kitabu cha Warumi. Akaniambia kitu gani hicho? Nikamuelezea ile Warumi hivi na hivi, nikakutana na hivi. Nimekuwa unamaanisha sasa umeokolewa? Sema ndo nimeokolewa. Kaambia mimi ndo nilichokutana nacho, ila sijafahamu kwamba hapo inakuwaje. Kaniambia hebu nielezee sasa, baada ya kusoma hayo ilikuwaje? Unaona nilivyosoma sasa sikuwa na uwezo wa kuelezea vyema kama ninavyoeleza, maana ilikuwa ni tuna chati. Ina maana nilielezea tu kwa nini kwa ufupi. Kaambia nilivyo tu soma. Yaani hiyo gundua hayo nikaona kabisa mimi uovu wangu ulikuwa ni hapo, nimeomba vile vile nikatubu. Lakini ni sikueleza kwamba nikashukuru na kwa hiki nilichokiona. Kwa hiyo akaniambia, yeye akanidakia haraka haraka, ingekuwa umeokolewa ungeshukuru, ungesingefanya nini? Ungesingetubu. Wewe endelea tu, inaonekana Mungu anataka afanye lolote. Sema lakini siwezi nikasema kwamba hujaokolewa. Hebu kwanza endelea, endelea tu kusikiliza, endelea tu kuomba, endelea kukithibitisha hiki, unaona. Kweli nikafanya vile vile. Nikiendelea sasa, yani mimi hata nikaa tu hivi nikishika hivi Biblia, naona ni Biblia ni hapa tu, ni Warumi 3 mstari wangapi wa 28 na Wagalatia 2 mstari wangapi? Yaani kwa kwengine naona kama nikianza kusoma, yani nasoma tu ili kwa kuwa wenzangu wameniruhusu kwamba endelea kusoma, endelea, lakini nikifika huku ndipo nakuta ewa, hapa ndo nasoma nini Biblia, au aidha nianzie hapa niende na pale, ndipo sasa nianzage kuingia. Yaani eti nimeishika Biblia sijapaingia pale, yaani naona kama sijafungua Biblia, unaona. Niona hii, hebu jaribu kumueleza na ule admini, naye nikamuelekeza, nikamwambia sasa basi kwa hilo ni vyema, ni kazi njema, waweza endelea kusikiliza masomo ya imani. Akawa amenitumia baadhi ya masomo ya imani yasiyopungua 6 au 5. Sasa kitu ambacho nikaja kukiona kingine cha tofauti, mwanzo ilikuwa ninaposikiliza masomo yalikuwa yananihukumu kama nilivyosema, nikaa kama nahukumika kwamba hata kama napata nguvu ya kutenda dhambi na ile nguvu ya kutenda tena dhambi za makusudi, ila kuna vitu yani, kwa mfano hapa mwanadamu hesabiwa haki kwa matendo ya sheria, ilikuwa inagonga ila sielewi, inagonga sielewi. Sasa nilipoanza kusikiliza yale masomo, ikaa kama ni mtu ananishika ni mkono tu, yani ananiongoza njiani, yani sihangaiki kupita, yani haya ni hukumu, yani niko na amani, ni mzigo hakuna tena. Yani hata kama nikiingia kuomba, ile ya kwanza kusema labda sijui dhambi imefanya nini, ndio si kwamba najihesabia haki kwamba sasa naweza kusema mimi mtakatifu kuliko, hapana. Yani kuna hali ilianza tu kubadilika, nilianza kuiona na ninavyosikiliza masomo yalikuwa yananiongoza zaidi, ananipa maarifa. Hata saizi ni hivyo, sio kwamba saizi ndio nimefika, hapana, kwamba yananipa mwongozo na kuniweka sawa zaidi, kunifunua zaidi na kuniweka chini zaidi, niendelee kunyenyekeza, niendelee kutembea ili katika haki. Unaona kwamba sasa hii ikanibadilisha, ikanibadilisha. Kwa sasa tena mimi mwenyewe nikajaribu hata kuwageukia wale sasa wenzangu ambao ndio imani, jaribu sasa kuwaelezea nilichokipata, naona sivyo, naona wao wanagoma. Kwa hiyo ni lazima tu tufike tu mwafaka, mimi niendelee tu na hiki nilichooneshwa katika maandiko, maana ninachozungumza sijaoneshwa tokea niseme kuzaliwa, tokea nimeanza kuabudu, sijawahi kutana na nguvu la andiko, yani mambo usome Biblia pasipo mwalimu ianze kukufundisha, yani ikae tu kama ndo mwalimu anakuelekeza na kuelekeza na kuelekeza. Na ninapoendelea sasa kusoma nafurahi, Kuna siku tena nikaa nimepata maono mengine, ilikuwa ni wiki hilo hilo, maana nilivyoota ile ndoto ya yule mtumishi kutoka Kenya kuja Makongolosi ambayo ndo Mbeya huku Tanzania, ilikaa kama wiki mbili au wiki mbili au siku 15 16 ndio nikaa nakutana na hiki kitu. Ina maana baada ya kukaa kwa utulivu karibia wiki mbili hizo ndio nikakaa napata na ili andiko la kunipa imani baada ya kupata huzuni kwa muda mrefu na kuja kupata imani na niseme na uokovu bila kumung'unya maneno. Nikaa nimeota na penyewe ndoto ilikuja tukiajabu ajabu. Mimi nikaa niko safarini, unaona safari ni ndefu, ninatembea kwa nini? Kwa mguu. Sasa ile tunaianza tu safari, nimetembea likaa limekuja gari kwamba wewe hauwezi ukafika kwa hiyo safari yetu uende kwa mguu, hatutembee kwa miaka mingapi, ingia kwa gari. Kwanza tu kabla sijaambiwa maneno, yani nikakuta kama sauti zimenitiana kwa pamoja, zile sauti sielewi ni kina nani waliniita. Sema wewe Abrahamu, panda humu, panda humu. Nikaingia haraka haraka kwa lile gari. Basi nikaanza safari ambayo ni ndefu, ila situmii tena miguu yangu kufanya nini? Kutembea, kwamba nimeshakaa tu kwa siti kama nilivyokaa hivi, ila safari inafanya nini? Inaenda, ila sio kama pale mwanzo nikaa natembea kwa miguu, alafu safari ambayo haiwezekani kufika kwa nani? Kwa miguu. Lazima uwe na chombo cha usafiri, na kile chombo kinakubeba, ndipo safari inaendelea. Kwa hiyo ni safari ndefu sana, ila miguu yako haiumii tena. Najaribu na yenyewe kuifikiria fikiria, kajua tu ni Mungu anazidi kunionesha kwamba hii safari peke yangu ningesingeweza. Amina. Kwamba ilikuwa ni lazima kweli Kristo afanyike kama daraja. Unaona, ndipo hii safari inafanyika kuwa yeye ndio njia au yeye ndio chombo au yeye ndo akae ndani yako, alafu ndipo itakuwa ni rahisi kufanya nini? Kuendelea. Basi maisha ndo akaa hivyo, na mpaka sasa ninaendelea nayo maisha ya imani ambayo ndio niliyoielezea kwa marefu. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni. Niko na amani, niko na furaha, niko na mzigo wa Injili. Amina. Niko na mzigo wa Injili sana sana. Natamani kila ninapopita niwe naona wenzangu wanasikiza Injili na nao waweze kukipata nilichokielezea. Maana upo upinzani mkubwa sana kwa Injili hii ya kweli na zile za madhehebu. Mimi nazungumzia haya, sijaokotwa mitaani kwamba hii Injili nilikuta mitaani. Ninazungumza haya ni mtu niliyekuwa kwa kanisa, nimekaa miaka nini ya kutosha, na nimezungumzia na uwazifa, nimepitia siku wa kanisa, hata kukabidhiwa tai kabisa kwamba upewe na uchungaji, lakini nilipokutana kweli nikaona haya yote hayana umuhimu. Unaona, nikatafuta amani ya kweli, au tuseme Kristo ndo aliyenitafutia, nikakubali amani ya nini ya kweli. Baada ya kukutana na kweli, basi tukaendelea kushiriki na wenzangu, hata sasa naendelea kushiriki, na huo ndio ushuhuda wangu. Amina.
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 Na matunda pengine sahihi ile baada ya kupata hicho kitabu Warumi 3:28, na Mungu akakuongoza pia katika Wagalatia 2 mstari 16. So waweza eleza tu kwa undani, yani zaidi, Abraham alibadilika vipi? Pengine wewe na mke wako uhusiano ulikuwa vipi?
Ya,
Uinjilisti, waona, na pia matunda gani yanazidi kuonekana baada tu ya kupata hiki kitabu, na pia baada ya kusikiza lile somo la imani, ni nini ilibaki sasa katika moyo wa Abraham?
ndio. Baada ya kupata hii imani kweli, matunda yaliyokuja kudhihirika kwangu, la kwanza ni upendo. Amina. Nikaa na upendo sana kwa mke wangu kiasi kwamba mwanzo nishaelezea kwamba nilikuwa namfanyia uzinzi, unaona, ninamtukana, namfanyia vitu vya ajabu ajabu, pengine siachi hela hata kwa wakati, yani siachi kwa wakati, ila kwa moyo wangu nikiamini ninamkomoa, unaona. Lakini hapo upendo huu ulizidika sana kwa familia Kwa karibu yangu humu ndani kwa watoto, na vile vile ukaenda mbali hata na kwa wengine ambao wako nje ya Kristo, unaona, kuwahurumia, unaona, maana huko mwanzo nikawa na kamsemo kwamba kila mtu atatoa tu hesabu yake, unaona, kwa yani sijaribu yani kuwahurumia. Kwa hiyo tunda la upendo likawa limekuwa ni likubwa sana ndani yangu na hata sasa ni hivyo. Lakini kitu kingine amani, unaona, amani imekuwa ni nzuri. Napozungumzia amani hata kwa ndoa, sisemi tu amani kwa nafsi, hapana, amani kwa kila mtu. Si yani nimeepushwa, yani nilikuwa ni mtu kwamba hata tukianzisha hoja sitaji mimi kwamba nishindwe, unaona. Unaona inafikia mpaka tunafikia kwenye kufarakana, lakini sasa imekuwa ni mtu amani, yani niko na nguvu ya kupuuza vitu, hata kama ilikuwa ni unanionea, sihitaji kwamba tusifikishane mbali, ninapotezea ili nipate ni amani, uwe na amani, niwe na amani, au nakuacha uendelee uonekane umeshinda, ila amani ni kwa kitu kingine ni furaha. Anasema kwenye upendo inakuja tena furaha, amani itakuwa ya tatu. Yaani imekuwa ni furaha isiyoelezeka. Maana furaha isiyoelezeka kwamba kwa sasa hata nikawa ninahudumu Injili, ninahudumu na moyo ukinihakikishia kwamba Abrahamu upo kuhudumu Injili ya nani? Ya Kristo. Tofauti mwanzo nikawa nikihudumu Injili inakuwa kama ni mtu wa vikao, yaani inakuwa kama nahudumu si kwa furaha, yaani unajua mtu ambaye kitu kutendea alafu unaweza kukielezea, unaelezea si kwa viwango vile. Kwa hiyo ninahudumu kiasi kwamba niko na furaha kwanza, unaona. Kwa hiyo yani ukikubali hainisumbui zaidi, nitakuhudumia, unaona. Ila mwanzo ilikuwa hata ukikataa natamani hata nibadilishe, labda niende kwa hivi, na maana inakuwa ni akili zangu, yani nakuwa sina na uhakika na ninachokisema kwamba pengine hata tukiojiana naweza tena nikageuka, lakini sasa hizi nimesimama na kitu kimoja, kwa hiyo inanipa nini? Furaha kwamba ninachokiamini ni cha kweli, maana kimefanyika wapi? Moyoni mwangu. Kama mtu atakipinga, basi awe ni yeye, si mimi tena. Vile vile nimesema na furaha katika ndoa tokea pale, hapana kuna vikwazo. Hajapokuwa ninaongea ni mimi, hata wenzangu, hata majirani wanaonizunguka na wanaweza kuwa na nafasi ya kuongea kwamba hamna vikwazo vya namna yoyote au mashaka ya namna yoyote, imekuwa ni hamna, maisha yanaendelea na sikai tu kwa hilo kwamba ndo basi Mungu asante, nazidi kunyenyekea zaidi ili hali iendelee kuendelea kiwango, si hapa iwe viwango vya zaidi na zaidi, na wengine wafanye nini, waweze kupitia katika hiyo hali. Maana siku zote nilikuwa tunaimba tu amani iliyo nayo ndani ya Kristo, tunaimba tu kama tunatimiza sheria, lakini kwa saizi hata nikisema nianze kuimba amani au furaha au upendo niliyopata kwa Kristo, ninaimba sauti inayotoka tumboni, sio mdomoni. Sauti inayotoka wapi? Ndani, ndio inatoka wapi? Nje. Ila pale ninaweza kusema ilikuwa inatoka mdomoni, lakini si moyoni. Naifikiria ndio inatoka. Unaona, hata tu kuhudumu ilikuwa mpaka nifikirie au wafikirie kwanza wale unaoenda kuwahudumu, nikiwaambia hivi pengine watagafilika, basi nikafanye nini, niingilie hivi. Unaona, sasa pale inakuwa ni matunda yako wewe, unaangalia yani yule anapika pombe alafu nikasomea hiyo Galatia kwamba walevi, hapana, hapa ngoja niingilie. Kwa sasa si Kristo tena anayekuwezesha, bali ni ufahamu. Lakini sasa ninaenda na neno la Kristo na nikiwa nina hakika bila uoga, bila hofu yoyote. Unaona, hayo ni matunda yangu yanayoendelea, na kwa kuwa bado ninaendelea, bado sijafa, bado sijafika, natamani yazidi kuwa mengi na nizidi kujitisha chini ya Kristo.
Na kwa imani ya wokovu kwamba kupitia mafundisho ya imani umesikia na ili andiko katika msimamo ule ulipokea wa wokovu, nataka pia kusikia.
Yaani msimamo wa Andiko nilolisoma kupitia Warumi 3:28, huo msimamo naweza kusema vile vile au ni msingi uliokaa ndani yangu. Ninaamini kwamba mwanadamu hawezi akaokolewa kwa matendo au kwa sheria, bali afanye nini? Apate ufahamu kwanza, kitu cha kwanza wa dhambi zake kupitia Injili na huzunike. Kwa nini? Kwa yale makosa yake kama ilivyotendeka kwangu, na baada ya kuhuzunika na kuzikiri, ayazidi tu kulilia nani? Kristo. Asiseme mimi nimeshakiri, azidi kulilia tu Kristo, zile huruma za Kristo. Baada ya kuona moyo uliopondeka, yeye ndo atafanya nini? Atakuja kumtoa katika uchafu. Kwa hiyo ndio imani ambayo mpaka sasa mimi ninaamini, hata kama mtu atakuwa tofauti basi ni yeye, lakini sidhani kama kuna mtu atahubiri nje na hii Warumi 3:28 nikamuelewa. Hapana, siwezi nikamuelewa. Kwanza hiyo nitaamini ni imani ya uongo. Unaona? Na baada ya kupitia hicho kitabu cha imani nikajaribu hata kuisoma Warumi, sikuishia tu hapo hapo, nikarudi kwanza kuisoma, ndipo nikaanza kuelewa jinsi Paulo anavyoelezea. Unaona? Japo kuna wale wengine wanasema wanaenda kule kwa Yakobo kwamba mwanadamu anasema imani pasipo matendo imefanya nini? Imekufa. Hapa tunapozungumziwa ni kuokolewa. Unaona, yani kuokoka. Hakuna tendo la wokovu, ila baada ya kuokoka, kama mimi ninavyoamini kwamba nimepata imani, ndipo niwe na matendo. Unaona, sasa nisipokuwa na matendo, nilichoshuhudia itakuwa ni uongo. Unaona kwamba sasa huyu au nitakuwa sasa nimekufa, kwamba naweza kawa sasa nilichoshuhudia ndio nishawahi kuokolewa, ila nimefanya nini? Nimekufa. Kwa hapo mtu asichanganye au mimi nisichanganye au nisichanganyikiwe, niwe tu na utulivu. Amini imani ni bila matendo, ni kumwamini Yesu Kristo, kama Yohana anavyosema, mtazame nani? Mwanakondoo, au mtazame Yesu. Kazi aliyoimaliza msalabani ndio uiamini, hiyo ndio imani.
Sasa Abraham, unaamini kupitia hiki kitabu umeokoka na umehesabiwa haki?
Ya, kupitia hicho kitabu ninaamini nimeokoka na nimehesabiwa haki kulingana na mchakato wa awali nilikotoka mpaka ninafika kwa hicho kitabu. Hicho kitabu nimeweka wazi kwamba sio kwamba ndio nilikuwa nakisoma hiyo siku, nimekisoma na nimekifundisha. Unaona, sikuona chochote. Unaona, lakini kupitia hicho kitabu nimefanya nini? Nimepata ufunuo, nimeona vitu ambavyo vikufanya nini vilikuwepo ndani yangu. Hata mimi saizi mtu akiniambia wokovu wako ulikutana na Yesu wapi? Naweza kumwambia mimi nimekutana na Yesu kwenye Warumi 3 mstari wa 28. Sitaanza kumuelezea kwamba sijui nilikutana na Africa Repent, sijui nilikutana mimi namwambia mimi wokovu nimeukuta katika, nimekutana na Yesu katika Warumi 3 ule mstari wa 28.
Amen. Amen.
Basi amina.
Hallelujah.
Au Wagalatia 2 ule mstari wa 16. Basi akaanza kusema mbona sasa tu ni maandiko, sijui sala toba ikuwepo, hayo ni ya kwake. Anambia mimi ndio nilichokutana nacho hiki. Kama unahitaji kukutana na Kristo, nyenyekeza moyo wako.
Amen.
Sina maana kwamba hiki kitabu ndio kitawaokoa watu. Hiyo hali japo nisahau kuisimulia, ilinisumbua sana nilivyouona ule ushuhuda wa Morris. Kwa akili niliiweka niokolewe kama Morris. Unaona, nilisoma ule ushuhuda wa Morris kwamba mimi nilipokuwa nimelala nikazungumziwa kwa kitabu aikitaja na kitabu ile kwamba sijui Efeso 3 mstari sijui 13, Efeso 2 mstari wa 13.
Waefeso 2.
Kwa hiyo kumbe Mungu anapookoa atakuja kunizungumzia. Nikawa najaribu hadi kulala na Biblia ili kwamba akinishtua tu nifanye nini? Nifungue, nifanye nini? Nisome. Lakini kumbe Mungu hawekewi mipaka. Kwa hata mtu anayesikiliza asije naye akaanza kujitafuta kwenye hiyo Warumi 3:28. Labda kama Mungu anaweza akazungumzia hivyo Ni yeye, ila asijiwekee hivyo. Kama mwenyewe ilinisumbua sana, anajaribu na mbaya zaidi nikawa naota, maana na adui yupo, unapoendelea kupata wokovu na adui anakuwepo. Nikawa naota kweli, hakuta naota nipo kusoma, si nimeshaweka kwa akilini kwa Mungu ataniokoa kwa ndoto. Naota nipo kusoma kitabu cha ile Mathayo 11 mstari wa 12, nishamwambia hata mpendwa, ndugu, leo nimeota nipo kusoma kitabu cha Mathayo 11:12, ananiambia hapana Abrahamu, mwanadamu hana nguvu yote ya kujiokoa. Maana pale anasema tokea ufalme wa Yohana hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nini? Kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wauteka. Anasema sasa wewe kupata uokovu hauna nguvu yoyote ya kupata uokovu. Endelea tu kunyenyekeza kwa Mungu. Lakini sasa yeye asijue kwamba kumbe kulikuwa na akili nimeiweka huku kwa kitanda, nimelala na Biblia kwamba ni leo Mungu, basi kama unaniokoa niokoe kama Morris. Na mimi nisome ili ikakae vizuri, shuhuda wangu ikakae vizuri. Lakini hivyo apotezea kwamba nikamwachia Mungu, ndipo nikakutana na yeye, hata sikuoteshwa. Nimeweka wazi, kwa najifunza, ndipo ikakutana. Kwa mimi niliamini nitapata wokovu kwa kuoteshwa, sikupata hizo ndoto. Nimekutana na Kristo kwa maandiko. Amen.
Amen. Sasa sawa, asante sana. Huo ndio ushuhuda wa Abraham Mabanda kutoka Tanzania, Mbeya, na Mungu amemwokoa hakika, na hatuna shaka na hilo. Amekuwa akisikiza mafundisho na matunda yameonekana zaidi, na kutoka hapa kesho, kwa uwezo wa Mungu, tutakuwa na ubatizo wake, na tunashukuru Mungu kwa sababu kumekuwa sai kutakuwa na kutaendelea kuwa na Africa Repent hapa Tanzania, Mbeya, na ni mpango wa Mungu. So acha tuombe ushuhuda pia cha ufanye kazi ndani ya wewe ambao hujaokolewa, na Mungu asaidie ukuokoe. Unaweza kufunga kwa maombi.
Sante Mtakatifu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Bwana wewe uliye mwezeshi wetu, mfalme wetu amani. Pasipo wewe Bwana tungesingeketi mahali hapa Bwana, bali ni kwa uwezo wako tu mfalme wetu amani, kwa kazi ulioianzisha wewe Bwana na uweze kuimaliza Bwana. Hatukujua ni vipi utaimaliza Bwana, lakini nazidi kudhihirika ni namna gani Bwana utatuongoza. Na Bwana tuongoze watoto wako mfalme wetu, ongoza hata watu wako mfalme wetu uliowatoa wewe kutoka Kenya na kuwaleta mahali hapa pa Tanzania Bwana. Wamepita nyumba nyingi sana, wamekutana na watu wengi sana Bwana, lakini shabaha ilikuwa ni mtu mmoja tu kutoka hapa mahali hapa Bwana. Si ya kwamba wale wengine Bwana mimi ni bora kuliko wale Bwana, bali ni wewe ulivyopanga Bwana. Ungeweza kuishia hata Dar, ungeweza kuishia hata Mbeya mjini Bwana, maana wapo wengi Yesu Kristo ambao ungeweza kujidhihirisha mbele yao Bwana. Lakini Bwana umetukusanisha hapa Bwana, ikawa ni mpango mwema Bwana. Haya yote haya akaweke endelevu Bwana, ikawa ni mshuhuda mzuri na nuru ikazidi kuangaza mahali hapa Bwana, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini Bwana, uwe upande wetu, nami kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.